In the book of Matthew, In the book of Matthew,
Mathayo. Yesu alitoa tangazo ambalo
Jesus gave an announcement that is a very dangerous announcement.
ni tangazo hatari sana, tangazo hatari sana.
A very dangerous announcement.
Mathayo mlango wake wa 12 kuanzia mstari wa 43 inasema,
In the book of Matthew chapter 12,
pepo mchafu amtokapo mtu
when an evil spirit comes out of a man,
hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
it goes through an arid place, seeking rest. And if does not find it, and then it says, I will go to my place where I came from.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akaona tupu, hata akija aona tupu imefagiwa na kupambwa.
And when it comes, and when it comes, it found the place and occupied. It is swept and decorated.
45, mstari wa 45.
Verse 45. 45.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
Then it goes and takes with it 7 other spirits more wicked than itself.
nao huingia na kukaa humo.
And they go in and live there.
Na mtu huyu hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
And the final condition of the man is worse than the first.
Ndivyo itakavyokuwa kati ya kizazi hiki kilicho kibaya.
This is how it will be with this wicked generation.
Sema amina.
Shout amen.
Yesu anatoa tangazo
Jesus is giving a declaration and an announcement
kwa wale wanaobeba jina la Yesu, maana jina la Yesu linaponya, na wakati linapoponya anatoa tangazo kwa kusema, magonjwa yakitoka ndani ya mtu, shetani alileta magonjwa kwa mtu, huenda mahali akitafuta mahali pa kuingia, akikosa anasema nitarudi pale nilipotolewa.
to the people that are carrying the name of Jesus, because the name of Jesus heals. And when the name is healing, he is giving an announcement saying that when sicknesses come out of somebody, the enemy brought sicknesses to somebody. It goes to a place, looking for a place that it can go. When it does not find a place, it says, I will still come to where I was taken out.
Nataka kusema na mtu siku leo, tunapozungumzia kuhusu nguvu ya jina la Yesu, tumeona kwa siku zilizopita
So I want to speak to somebody tonight. When we are speaking about the power of the name of Jesus, we have seen in the days that have passed the way to use the name of Jesus.
namna kulitumia jina la Yesu, na tunaona Yesu anatoa tangazo, anatoa tahadhari kwa wale watakaolibeba jina lake, wale watabeba nguvu ya jina lake, wale watatumia jina lake, ya kwamba tunapolibeba mapepo hutoka ndani yetu.
We are seeing that Jesus is giving an announcement. He is giving a dangerous thing to the people that are going to carry his name, to the people that are going to carry the power of his name, the people that are going to use his name, that when we carry the name, the demons always come out of us.
Tunapolibeba jina la Yesu, mashetani wanatoka, majini wanatoka, magonjwa yanatoka.
When we carry the name of Jesus, the demons come out from us. The demons come out from us. Sicknesses come out from us.
Lakini akasema hivi, wanapotoka wanatafuta mahali pa kuingia,
But he said this, when they come out, they look for a place that they can get in.
wanatafuta.
They look for a place.
Ina maana shetani hakai hewani, lazima awe na mahali anakaa.
It means that the Satan, it does not live in the air. It has to have a place that it lives.
Ina maana jina la Yesu alikai hewani, linabebwa ndani ya mtu, linabebwa ndani yetu.
It means that the name of Jesus, it does not live in the air. It is being carried by somebody. It is being carried in us.
Tunatembea na jina, tunaongea na jina, tunalifanyia kazi.
We are walking with the name. We are speaking with the name. We are doing it work.
Na Yesu akasema tunapolibeba basi mapepo yakitoka ndani yetu, wanatafuta mahali pale watakaa, pale watalala, pale watafanya kazi.
And so Jesus said, when we carry the name, when the demons are cast out in us, they look for a place, a place that are going to live, a place that are going to sleep, a place that are going to work.
Wakikosa wanasema tutarudi mahali tulitoka.
When they don't find the place, they will say we are going to come to a place where we are casted out.
Ni kusema ya kwamba
This is to say that
ishu ya kupona
for a way to live
na ishu ya kumaintain uponyaji ni vitu viwili tofauti.
and for the issue to maintain healing, these are two different kind of things.
Ishu ya kupata deliverance na ishu ya kumaintain deliverance ni vitu viwili tofauti.
The way to get deliverance and the way to maintain deliverance, these are two different things.
Tuna maintain deliverance wakati tunabeba jina, na si jina lingine, ni jina la Yesu.
We are maintaining the deliverance when we carry the name, not just any other name, but the name of Jesus.
Na wakati tunatembea na jina, wakati tunakiri jina.
And when we are walking with the name, when we are declaring the name,
Lakini unapopata deliverance na uache jina la Yesu ambalo limetumika kukufanyia ukombozi, fahamu ya kwamba matatizo kukurudia ni kitu cha kawaida.
but when you get deliverance and you stop not walking with the name, the name that is used to do deliverance for you, just Understand that the problems to come back to you, it is an assurance to you.
Asikudanganye mtu, asikudanganye.
Let no one lie to you. Let no one lie to you.
Ni sawa na kusema wakati mwanafunzi amekosa mtihani, kuripiti darasa ni jambo la kawaida.
It is just the same way to say, anytime a student does not exam, to repeat the class, it is just a normal thing.
Ninaongea na maelfu ya watu wanaonitazama kwa mtandao, wanaonitazama kwa Facebook, wanaonitazama kwa YouTube na wale walio kanisani hapo, ya kwamba Mungu anapokuponya, anapokuponya, kile kitadumisha uponyaji,
I am speaking to the thousands of people, the people that are watching us online, the people that are watching us on Facebook, the people that are watching us on the YouTube, and to the people in the church, that when the Lord heals you, when the Lord heals you, whatever that is going to make the healing to be there, whatever that is going to maintain your healing, what is it going to do?
kile kita maintain uponyaji wako, nini kitafanya? Ni kubeba jina na kutembea na jina la Yesu Kristo ali hai.
It is to carry the name Jesus and to walk with the name Jesus, of the name of Jesus Christ.
Ni ushirika wako na Mungu.
It is your only fellowship.
Huwezi beba jina la Yesu, huwezi kulitumia kama hauna ushirika.
You cannot carry the name of Jesus. You cannot use the name Jesus if you don't have a fellowship with him.
Hauna ushirika.
If you don't have a fellowship, you have to have a fellowship with the owner of the name, with the one who heals.
Lazima uwe na ushirika na mwenye jina na mwenye kuponya. Uwe na ushirika.
You have to have a fellowship.
Watu wana ushirika na makampuni, maana wanapata contract, maana wana supply vitu kwa kampuni, maana wanafanya kazi kwa kampuni.
People have a fellowship with their companies because they get the contracts, because they supply things to the company, because they work to the company.
Watu wana ushirika na majirani, watu wana ushirika wa merry go round, watu wana ushirika wa vikundi mbalimbali, wana ushirika hata makanisani.
People have a fellowship with their neighbors. People have a fellowship of the shamas. People have a fellowship with other merry-go-rounds. They have a fellowship even to the churches.
Lakini nataka kusema ya kwamba ushirika wa makanisani, ushirika wa matanga, ushirika wa shuleni, pasipo jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hakuwezi badilisha maisha ya mtu.
But I want to say this. The fellowship of the churches, the fellowship of the fellowship of a school, without the name of Jesus, the name of Jesus will live. We cannot change the life of somebody.
Kusema ya kwamba mimi kanisa langu ni kanisa fulani,
Just to say that my church is a certain church.
watu wanaponaga, watu wanakombolewa, miujiza inafanyika.
People are always healing. People are always delivered. Miracles are happening.
Bila ushirika na Mungu, miujiza itapita hewani.
Without a fellowship with a God, the miracles will be on the air.
Bila ushirika na Mungu, utapata muujiza, utatoka.
Without a fellowship with God, you will have a miracle and it will disappear.
Utapata muujiza, utaaboti muujiza.
You will get the miracle. You are going to abort the miracle.
Vile kuna abortion za mimba, pia kuna spiritual abortion, kuna healing abortion, kuna deliverance abortion.
Just the way there is an abortion, abortion of the pregnancy. And also there is a spiritual abortion. There is a healing abortion. There is a deliverance abortion.
Sema hallelujah.
Shout hallelujah.
Kuna breakthrough abortion.
There is the breakthrough abortion.
Sema amina.
Shout amen.
Nini kita maintain kile umetendewa?
What is it going to maintain it? Whatever that will be done to you, your fellowship.
Ushirika wako, ushirika.
It is your fellowship.
Ndio maana mama akiwa mimba, akienda hospitalini, kuna madawa ambayo hawezi ruhusiwa kumeza.
That's when a mama is pregnant. When they go to the hospital, there are certain medicines that they will not be allowed to take.
Kuna dawa hawezi meza, kuna dawa hawezi dungo.
There are certain medicine that they cannot take. There are certain medicine that cannot be injected.
Si kwamba hafai, kwa sababu kile amebeba kinaweza kutoka.
It's not that they are not good, but it's because whatever they carry, it can come out.
Kuna watu wengi leo wamepokea maunabii mazito sana,
There are so many people today. They have received so many prophecies.
wamepokea unabii mzito, wamewekewa mikono na watumishi wa Mungu, wakatabiriwa mambo makubwa, lakini kwa muda si mrefu wakaaboti ule unabii, wakaaboti,
They have received very deep prophecies. They have been laid hands on with the servants of God. And they were prophesied very big things. But for a very short time, they aborted it. They aborted the prophecy. They aborted. They aborted it.
wakatoa mimba za unabii.
They aborted the prophecies of the prophet.
Naomba usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo, ya kwamba ukiwa hapo usiruhusu chochote ukatoa mimba ya baraka yako.
I pray that tonight, by the blood of Jesus, that when you are there, that you do not allow anything that should abort the blood of your blessing.
Kuna watu wametoa mimba za vipawa,
That people have aborted their gifts.
mimba za vipawa, mimba za biashara, mimba za breakthrough, mimba za heshima, wametoa.
They have aborted the pregnancy of their gifts, pregnancy of their business, the pregnancy of their breakthrough, the pregnancy of their honor. They have aborted it.
Kwa sababu gani?
Why is it?
Ya kuacha ushirika na mwenye miujiza.
Because of their fellowship. They left their fellowship with the miracle.
Sio maneno yangu,
These are not my own words.
alisema Yesu mwenyewe.
Jesus himself said these words.
Alisema Yesu.
He said himself.
Tuanzie 43 pale.
Let us start from verse 43.
Unaweza ona ni Biblia inasema.
You could think that this Bible says.
Nataka tusikie Biblia, msomaji wangu, inasema nini?
I want to hear the Bible of my reader. What does it say?
Mathayo 12 mstari wa 43.
Yes. Naam.
Pepo mchafu amtokapo mtu
When an evil spirit comes out of a man,
hupitia mahali pasipo maji,
it goes through an arid places,
akitafuta mahali pa kupumzika,
seeking rest,
Yes.
asipate.
and does not find it.
Halafu husema,
And then it says,
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
I will return to the house I left.
Yes.
Hata akija
Yes.
When it arrives,
aiona tupu,
Yes.
it finds the house unoccupied, swept clean, and put in order.
imefagiwa na kupambwa.
Hapa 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 mtumishi wa Bwana. Yaani imefagiwa na imepambwa.
Therefore, servant of God, it is clean, swept and clean.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba Mungu huwapamba wapole na wokovu.
That's why the Bible says in the book of Psalms that the Lord beautifies the people who come, just the way there is beautification, beautification of the bride, beautification of the groom, beautification of the church, beautification of an hotel.
Vile kuna mapambo, kuna mapambo ya bibi harusi, kuna mapambo ya bwana harusi, kuna mapambo ya kanisani, kuna mapambo ya hoteli. Mungu pia ako na mapambo na shetani ako na mapambo.
Even the Lord also beautifies us. And also the Satan has the beautification.
Maandiko yamesema akipata nyumba imefagiwa.
The Bible has said, when it found the house swept,
Yaani wewe ndio unaitwa nyumba.
you are the one who's called the house.
Unaitwa nyumba kwa sababu wewe ndiye kanisa la Bwana.
You are called the house because you are the church of the Lord.
Maandiko yanasema tangu misingi ya ulimwengu.
The scripture says is the foundation of the world.
Mungu amesema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba hakukaa kwa nyumba ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu.
Jesus says in the book of Acts that he did not live in houses that were.
Matendo ya Mitume mlango wa 19, mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza hayo.
The book of Psalms 19, the servant of God speaks this.
Wakati Daudi anazungumza,
When David is speaking about this, when David is speaking about this, in the book of Psalms 49 verse 4,
wakati Daudi anazungumza kwenye Zaburi 149 mstari wa 4. Hebu sikiza.
Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake,
for the Lord takes delight in his people.
huwapamba wenye upole kwa wokovu.
He crowns the humble with salvation.
Mungu anapamba watu wapole na wokovu.
The Lord takes delight in his people.
Wakati umeondoa mapambo ya Mungu maishani mwako, umeondoa mapambo ya Mungu, ni jina la Yesu.
So when you've taken the crowns of God in your life, you've taken the beautification of God. It is the name of Jesus.
Mapambo ya Mungu ni upole.
The crowns of God, it is humbleness.
Tumesikia upole, na moja ya sifa za Yesu vilivyomsaidia kumshinda shetani ni upole.
We have heard about humbleness. And one of the characteristics that helped him overcome the devil, it was humbleness.
Hata wakati anaambiwa geuza mkate uwe, geuza jiwe liwe mkate,
Even when the time was told to change the stone to be bread, he became humble.
alijifanya mpole kana kwamba hana nguvu, lakini ako na nguvu.
Just the way he did not have power, but he had power.
Maana Mungu huwaridhia watu wake, huwapamba wenye upole na wokovu.
For the Lord takes delight in his people. He crowns the humbles with salvation.
Huwapamba watu wapole, wanapamba na wokovu.
He crowns the people who are humble are crowned by salvation.
Sema amina.
Shout amen.
Wapole wakina nani?
Oh, these are other kind of the people have carried the name of Jesus.
Waliobeba jina la Yesu. Wakati umelibeba, hilo ni pambo la kipekee.
Anytime you've carried the name of Jesus, that is a crown that is not another crown.
Sema amina.
Shout amen.
Na shetani akija akapata upole umefagiwa, akapata wokovu umefagiwa, anakuja na mapambo yake.
And when the enemy comes, and when he has found humbleness has been swept, he has found salvation has been swept, he comes with his crowns.
Mapambo ya shetani ya kwanza yale analeta kwa mwanadamu, number 1 ni dhambi, number 2 magonjwa, number 3 kiburi, number 4 tamaa, number 5
The crown, the first crown of the enemy, what that brings into a human being, the first thing, he brings sin. And number two, he brings sicknesses. And number three, he brings pride. And number four, he brings up number five,
hasira, number 6 madharau, number 7 manunguniko, number 8 roho ya kutojali.
he brings anger. Number six, he brings despise. Number seven, he brings complaint. Number eight, the spirit of ignorant.
Yani mtu ni mwepesi sana, anaamini akiombewa atapona, lakini haamini ya kwamba asipobeba mapambo ya Mungu uponyaji ni bure.
Person is very easy. They believe that when they pray for they will be healed. But they don't believe that when they carry the crown of God, so healing is very free.
Amesema hapa huwapamba wapole na wokovu.
He has just said he takes delight in his people.
Watu wanajipamba waonekane wako smart, aonekane ako handsome, aonekane ako
People always beautify themselves so they may see they are beautiful, so they may see they are handsome, so that they are seen they are very beautiful.
sumalizie. Lakini sikiza, licha hii yote, maandiko yamesemaje?
But listen, or more than that, the scripture says this: the Lord crowns the humble people.
Mungu anapamba wapole. Wakati unapona, hilo ni pambo la mbinguni.
Anytime you are getting healed, that is the crown of heaven.
Wakati unainuliwa, hilo ni pambo la mbinguni.
Anytime you are lifted, that is the crown of heaven.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza usiku wa leo, kila mapambo ya shetani, kila mapambo ya ibilisi Kila mapambo ya magonjwa tunaondoa katika jina la Yesu.
I declare that tonight, every crown of the enemy, every Every crown of sickness, we are taking them away in the name of Jesus.
Tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo.
We are taking them away in the name of Jesus.
Tunaondoa yote.
We are taking everything.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kwa mtu wa Mungu, usidanganywe na mtu.
So somebody of God, let no one lie to you.
Hata nikakuombea ukapona leo, usipokuwa na ushirika na Mungu,
Even when I pray that you're getting healed today, if you don't have a fellowship with God, let me tell you the truth.
naomba nikwambie ukweli, usipokuwa na ushirika na Mungu, unachota maji na gunia.
When you don't have a fellowship with God, you are just fetching water with a ladle.
Maandiko anasema kitabu cha Waebrania, mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii ulionenwa?
The scripture says in the book of Hebrews, how will you be saved if you don't take care of the big salvation that was spoken about?
Msipojali.
If you don't take care of Hebrews chapter 2, how will you be healed if you don't take care of the great salvation?
Waebrania mlango wa 2, mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Sema amina.
Shout amen.
Mlango wa pili ama mlango wa 12 hapo?
The book of Hebrews.
Waebrania. Wastahili Mesaya.
You are worthy Messiah.
Heshima na adhama nakupa, utukufu ninakupa Roho Mtakatifu.
Glory I give unto you, Holy Spirit,
Kujali wokovu.
to take care of the salvation.
Waebrania mlango wa 2 mstari wake ule wa 3.
In the book of Hebrews chapter 2 verse 3.
Hebu tusomee mtumishi wa Bwana.
Sisi je, tutapataje kupona
How shall we escape?
tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Utapataje kupona kama utajali wokovu?
How are you going to escape if you ignore such salvation?
Kujali wokovu
To take care of the salvation, it is to honor the Lord.
ni kumheshimu Mungu. Kujali wokovu ni kuheshimu jina la Yesu.
To take care of salvation, it is to honor the name of the Lord.
Kujali wokovu ni kuishi maisha ya ushirika na Mungu.
To take care of the salvation, it is to live a life of fellowship with God.
Mungu anatoa tangazo lingine, anapeana tangazo kinywani mwa mtumishi wake Paulo.
The God is sent to take give another announcement. He is giving another announcement in the mouth of his servant Paul.
Anasema huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania, sisi je, tutapataje kupona?
And he says, the writer of the book of Hebrews, that we, how shall we escape?
Hiyo ni swali. Utapata kupona namna gani?
How are you going to escape if you ignore such salvation?
Utapataje baraka?
How are you going to grant the blessing when we are getting about being healed?
Tunapoongea kuhusu kupona, usiangalie tu magonjwa.
Don't just look about sickness.
Nataka uangalie ndoa, nataka uangalie biashara, nataka uangalie masomo, nataka uangalie maono, nataka uangalie kilimo chako, nataka uangalie chochote ulichobeba.
I want you to look at your marriage. I want you to look at your business. I want you to look at your education. I want you to look at your vision. I want you to look at your mouth. I want you to look at whatever that you have.
Mungu anauliza, utapataje kufanikiwa?
The Lord is asking, how are you going to prosper?
Utapataje kuinuliwa?
How are you going to be uplifted?
Utapataje kushinda maadui?
How shall you overcome your enemies?
Wale wanakupiga vita wako na jina la mtu mwingine.
The one that are fighting you, they have a name of another person that hates you.
Anayekuchukia ndiye amewasababisha wakuchukie wewe.
Is the one that makes them so that they may hate you.
Ukiona ninahubiri, kuna mtu mwingine ndani yangu ndiye amenituma nikuhubirie.
When you see I am preaching, there is somebody else in me. He is the one that has sent me to preach for you.
Chochote naongea kinagusa moyo wako, sio mimi naongea.
Anything that I'm speaking is touching your life. It is not I that am speaking.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mimi unayeniona.
The one who is in me is greater than the one that is in me.
Anausoma moyo wako, anajua nini unataka, anajua kile unapitia, anajua vile umeteseka.
He is reading your heart. He knows what you want. He knows what you're going through. He knows how you're suffering.
Chochote nachonena mimi, yule ambaye unataka kuponye, unataka kufungue, ndiye anazungumza ndani.
So anything I am speaking, the one that you want him to heal you, you want him to deliver, is the one that is speaking to you.
Mimi ni mfereji, mimi ni mfereji tu wa kupitisha maji.
I am just a tap. I am a tap. A tap to give water.
Mimi ni sahani ya kuleta chakula chako.
I am a plate. A plate to serve your food.
Mimi ni kikombe ya kuleta maji yako.
I am your cup. A cup to serve your water.
Anasema yeye ni maji ya uzima, mkate wa uzima, mkate ulio hai.
And he says, he is the living water. He is the bread of life. The bread that lives.
Kwa hivyo hapa nimetumwa kupakua uponyaji, kupakua baraka, kupakua miujiza, kupakua deliverance, kupakua breakthrough.
For I am just being sent to serve you, to serve blessing, to serve miracles, to serve deliverance, to serve breakthrough.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kuna watu wanajiuliza, mbona nimeombewa haitendeki?
There are people asking themselves, why have they prayed for me and it's not happening?
Mbona nimepona magonjwa yananirudia?
Why I'm being healed and sicknesses are coming back?
Mbona nimetabiriwa haijafanyika?
Why have they prophesied it's not happened?
Bwana amenituma nikukumbushe.
The Lord has sent me to remind you that.
Amenituma nikukumbushe ya kwamba soma kitabu ambacho ni cha Mathayo mlango wa 12 43 mpaka 45.
He has sent me to remind you that. Read the book of Matthew. Matthew chapter 12, 43 to 45.
Mungu ametaka nikukumbushe.
The Lord has wanted me to remind that you may read to yourself the book of Matthew 12, 43.
Jisomee, ujisomee Mathayo 12 42 43 mpaka 45 ya kwamba shetani akitoka huwa anarudi pale ametolewa.
up to 45, that when an end he goes to where it was left.
Ni sawa na kusema usidharau aliyekushikia ngazi
It is just the same way to say, do not despise anyone who took a ladder for you.
ukipanda juu ya mti.
When you climb up to the tree,
Usidharau aliyekushikia ngazi,
do not despise anyone who took the ladder for you.
mwenye ameshika ngazi na ukapanda juu ya mti
The one who helped you climb, the one who took a ladder for you and climbed on the tree.
ambapo hakuna namna nyingine ya kushuka.
There is no way to come down.
Pale chini ukidondoka, kuna misumari, kuna miba, kuna simba, ama hata kama hakuna simba, kuna vitu vingekudhuru afya yako, vingedhuru mwili wako.
When you fall down the ground, there are nails, there are thorns, there is the lion. Or maybe if there is no the lion, there are things that could hurt your health, they could hurt your body.
Huyu aliyekushikia ngazi ukapanda, ukapanda kibiashara, ukapanda kiafya, usiwahi mdharau.
The one who took a ladder for you, you took a ladder for your business, you uplifted in your business. Do not ever despise them.
Hata kama pale umefika kuna kitanda cha kulala, kuna kiti, kuna sofa nzuri, kuna chakula kitamu, aliyekushikia ngazi usiwahi dharau, maana akiondoka na ngazi.
Even if where you have gotten, there is a place to sleep, there is a seat, there is a good sofa, there is a good food. The one who helped you took the ladder, do not ever despise them. Because when they go away with the ladder,
Nimekutuma ukafanya research.
I've sent you to go and do a research.
Kwa hivyo Yesu alimaanisha nini?
So what did Jesus meant?
Wakati umepona, uponyaji wako utalindwa na aliyekuponya.
Anytime you are healed, you are healing will be preserved with the one who healed you.
Na kila uponyaji wa kimungu una madhabahu yake.
And every healing of heaven, it has its altar.
Ukipona kwa madhabahu, uponyaji wako utalindwa kwa madhabahu.
When you are healed at the altar, your healing will be preserved at the altar.
Kila baraka ambayo uko nayo ulipokea kwa madhabahu.
Every blessing that you have, you receive at the altar.
Asikudanganye mtu ati leo uko busy zaidi, hauna time na Mungu, hauna time na ibada, hauna time na ushirika.
Let no one lie to you that today you are very busy. You do not have the time for our God. You don't have the time for the service. You don't have time for fellowship.
Asikudanganye mtu, hata kama unauza mpaka ufukuze wateja, yupo aliyekushikilia, yupo mwenye kuwaita, yupo aliyesababisha mashetani wakatoka ndani yako.
Let no one lie to you. Even if you are selling up to you, send away. There is one who helped you. There is the one who called them. There is the one who makes that the demons come out of you.
Waraka wa Yohana inatangaza, Mungu anatangaza waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wake wa 3 kuanzia mstari wake wa 6, utaona Mungu anatangaza kinywani mwa Yohana, ujue ni nani ambaye anafanya shetani akatoka, ni nani humfanya shetani akatoka.
In the book of John, it declares, the Lord is saying in the book of John, in the book of First John chapter 3, as from verse 6, you'll see the Lord declaring that in the mouth of John, you should know that what the makes the enemy to disappear, who makes the enemy to go away.
Maana amesema hapa kitabu cha Mathayo,
Because he has said in the book of Matthew,
Mathayo 43 imesema hivi, 12:43 imesema hivi.
Matthew 12:43, 12:43 says this.
Sikia,
Listen.
Pepo mchafu amtokapo mtu
When an evil spirit comes out of a man,
hupitia mahali pasipo maji,
it goes through arid places
akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
seeking rest, and does not find it.
anatafuta, ina maana hata kutoka kule ametoka hakuwa anataka, lakini ametolewa cha lazima.
It means that even to come where he has come, it is not want to come out, but it was forced.
Na mtu aliyetolewa cha lazima, ina maana kuna vitu aliacha na alipoviacha vikaharibiwa.
And the person was forced to come out. It means that things that he left, and when they left, they were destroyed.
Leo ukiambiwa na landlord hama, ukikataa kuhama kwa nyumba yake,
So today when you're told by the landlord to shift, when you don't want to shift in his house, the first thing, they will lock your door.
jambo la kwanza atakufungia mlango. Jambo la pili atahamisha vyombo.
And the second thing, they will take away your things.
Jambo la tatu anaweza kukuitia polisi, anaweza kuitia mzee wa mtaa, anaweza kumuita chief.
And the third thing, he will use forceful measure to take you out. He will call the elderly leaders. He will call your chief area.
Na wakati wameita serikali, upende usipende, utatoa vitu vyako kwa lazima.
And when they've called the government, whether you like it or not, you have to take everything of yours.
Na wakati unatoa, kwa sababu unatoa by force,
And when you're taking out your things, because you're taking away them by force, it is by force.
ni kwa lazima unatoa, kuna vyombo vitaharibika, vyombo vitaharibika.
There are things that will be destroyed. There are things that will be destroyed.
Na kama mwanadamu utasikia uchungu, hautatamani kurudi hapo.
And as a human being, you feel pain. You'll never want to go back there.
Lakini shetani ni tofauti.
But the enemy is different.
Hata kama kuna vitu vimeharibiwa, anakumbuka vile alikuwa anakutumia.
Even if there are things that are destroyed, he looks the way he was using you.
Ulikuwa msengenyaji mzuri, ungetongoza msichana, hakuna msichana angekataa.
You used to be a good backbiter. You could look for a lady. No one, a lady could not reject you.
Ungefuata kijana, unarembwa rembwa macho, ni kama unataka kukata roho, ni kama unakufa kifafa.
You follow a man, and then you just there. It is as if you want to die. It is as if you are having epilepsy.
Hata alikuwa na mpango kununulia kitu, anakwambia unaweza unakunywa soda,
They had a plan to buy a thing for you. They tell you, do you take soda?
unakulaga matunda, okay.
Do you eat fruits?
Yani Amenunua mwenyewe vile umejiweka.
They bought it willingly, the way you kept yourself.
Lakini siku ulipookoka, Yesu alitoa kila kitu.
But the day you go saved, Jesus swept away everything.
Alitoa kurembwa macho.
The way you used to do when you were a girl.
Ujaona kuna wasichana akifika mahali kuna wanaume, style ya kutembea imebadilika, ni kama ako na malaria,
Have you never seen ladies? When they get to a place where there are men, their walking style changes. It is as if they are suffering from malaria.
anajiregeza kama mabenda.
This is as if they does not look like the mabenda.
Hata afadhali mabenda, anajiregeza,
It just boosts.
na pengine ana macho makubwa kama yai, lakini bado atajaribu tu kuyazungusha.
And maybe has very big eyes and legs, but still they will try to twist their eyes.
Shida ni nini?
What is the problem?
Shida ni nini?
What is the problem?
Shetani aliye ndani yake ameona kitu,
The enemy that is in them, it has seen something,
na ana macho kama yai
but he has the big eyes of like of an egg, very big eyes.
kubwa kweli, lakini anajiregeza.
But they boost, they twist their eyes.
Kama gari imekatika brake, inashuka yenyewe.
They twist their eyes.
Gari katika brake inaendaga yenyewe tu, hata kama ilikuwa kwa mpando, kwa mpando ni kwa mlima yani, itarudi nyuma tu.
They just twist their eyes. When it's on a hill, it will still go back.
Handbrake hakuna.
There's no handbrake.
Shetani wakati Yesu aliingia, kurembwarembwa macho toka, kujiregeza legeza toka, viliondolewa vyote.
When Jesus was there, just to twist out the eyes come out, to just come out, they were all taken away from you.
Wakati umekosa ushirika na mwenye kuwatoa, maandiko amesema atarudi.
Anytime you don't have a fellowship with the one taking them out, the scripture says it will come back.
Ndio maana watu wengi leo wanabarikiwa, wanarudi pale pale.
And that's why so many people today, they are being blessed and they go to where they were.
Unachumbiwa, unaachwa vile vile.
You are in courtship and you're left the way you are.
Sometimes si kwa sababu mchumba ni mbaya, hapana, umeacha mwenye ushirika na kuolewa kwako, umeacha mwenye ushirika na mafanikio yako.
Sometimes not because you have given up, but you have left the honor of the relationship with your marriage. You have left the honor of the prosperity of your prosperity.
Wakati umemwacha tu paa, roho ya kutokuolewa, roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya chuki.
When you just leave the honor, the spirit of unmarriedness, the spirit of poverty comes, the spirit of death comes, the spirit of hatred comes.
Ndugu mwingine aliniambia, Apostle, mimi nikikasirika nisipochapa mtu nijikojolee ndio hasira itatulia.
One brother told me when I get angry, when I don't beat anyone, it's either I urinate on myself.
Kama jamaa anajikojolea, akaniambia, mtumishi wa Mungu, sitakudanganya, mimi hasira ya Kimeru, hasira ya Kimeru niko nayo.
If a man urinates on himself, he tell me, servant of God, I cannot lie to you. The anger of Meru that I have, the anger of Meru that I have, when you just do me wrong, we will speak as I slap you 3 slaps.
Ukinikosea tutaongea kama uko na makofi matatu, lakini nisipokutia makofi nitajikojolea.
But when I don't slap you, I will have to urinate on myself.
Yesu akiingia sasa anatoa.
When Jesus steps into you, he takes away everything.
Sema amina.
Shout amen.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba huenda kutafuta mahali pa kupumzika.
That's why the scripture says, he goes and looks a place to occupy.
Ina maana wakati ametoka ndani yako huwa ako busy kwa sababu amekosa makao, hana makao.
It means when it is driven away from, it is always because it does not have a place. It does not have a place.
Nimekataa leo hautakuwa makao ya shetani.
I deny today, you will not be the place of the demon.
Nimekataa leo hautakuwa makao ya magonjwa.
I deny today a place of sickness.
Nimekataa leo hautakuwa makao ya mapepo na laana.
I deny today, you will not be a place of demons and curses.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sehemu ya B akasema nitarudi nyumbani kwangu.
The part B says,
Sikia, nyumbani kwangu nilikotoka.
it says he will come where he was left.
Mstari wa 40, atarudi nyumbani kwake.
He will come back to the place.
Wakati haujaokoka, shetani ana uhalali, ana uhalali na maisha yako.
When you are not saved, the enemy has a legal ground. He has the legality in your life.
Wakati unaishi kwa dhambi, shetani ana uhalali.
When you live in sin, the enemy has the legality.
Wakati umebackslide, mapepo yana uhalali.
When you are backslidden, the demons have the legality.
Wakati hautoi fungu la 10 kwa madhabahu yako, shetani ana uhalali.
When you don't give out your tithe at your altar, the demons has the legality.
Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Haiwezekani mtu hajaokoka akafanana na mtu aliyeokoka.
It is very possible a person that will look like a person who is saved.
No, ni kumrudisha Kristo msalabani mara ya pili.
It can never happen. It is to take Jesus on the cross for the second time.
Kama hakuna utofauti wa mtu aliyeokoka na mtu hajaokoka, basi ina maana kwamba Yesu hakufa akafufuka.
If there is no difference of a person who is saved and a person who is not saved, so it means Jesus did not die and resurrected.
Ina maana kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
It means that Jesus is not the Son of God.
Kama hakuna utofauti ya muokovu, mtu ambaye amekombolewa, mtu ambaye anaishi maisha sawa na sheria ya mbingu,
If there is no difference between a person who is saved, a person who is delivered, a person who lives a life according to the rules of the kingdom.
hapana, haiwezekani.
No.
Lazima kuwe na utofauti.
Possible. There has to be a difference.
Lazima kuwe na utofauti kati ya muokovu na mpagani, kati ya mchungaji na mshirika, kati ya mwimbaji na mshirika wa kawaida.
There has to be a difference between a saved person and a pagan person, between a pastor and a fellow member, between a singer and a just different fellow.
Vita vya mwimbaji, vita vya kiongozi wa kanisa ni tofauti na vita vya mshirika wa kawaida.
The battles of a singer, the battles of the leader of the church, they are very different battles from the other fellow.
Uelewe hivyo.
Vita vya pasta ni tofauti na vita vya kiongozi wa kanisa.
Understand a battle from the pastor. They are different from the leaders of the church.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza leo, kila nyumba shetani anaita nyumba yake, tunaigeuza kuwa nyumba ya Bwana.
I declare today, every house that the house is calling its house, we are changing it to be the house of God.
Natangaza ya kwamba huyo brother yako, huyo dadako hatakuwa nyumba ya shetani, hatakuwa nyumba ya magonjwa, hatakuwa nyumba ya utumwa.
I declare that the brother of yours, the sister of yours, he will not be the house of demons. He will not be the house of sickness. He will not be the house of death.
Sema power.
Shout power.
Woo. Woo. Hebu tafuta mtu aliye karibu, mpatie hai tena, mwambie wewe ni nyumba ya nani?
Look to a person is near.
Lakini
Tell them, what kind of a house are you?
wewe nyumba ya nani? Muulize wewe nyumba ya nani? Mtolee macho.
Them, who is that who occupies?
Wewe ni nyumba ya nani?
What occupies your house?
Wewe ni nyumba ya nani?
What occupies your house?
Mpatie high 10, ulize wewe ni nyumba ya nani? Lakini wewe acha kugonga magoti.
Give them a high 10 and ask them that question.
Tumesema watu wagonge watu high 10.
Give somebody a high five, high 10.
Ulize wewe ni nyumba ya nani?
Ask them who is that occupies your house?
Wachana na keyboard wewe. Watu wanauliza wewe nyumba ya nani kwanza wewe? Uliza nyumba ya nani wewe? Sema amina.
Shout amen.
Maandiko yamesema ya kwamba nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
The Bible says, I will return to the house I left.
Hey, yani jina la Yesu likiwa ndani yako linakupatia uhalali wa kumshinda shetani.
When the name of Jesus is in you, it gives you the legality to defeat the enemy.
Linakupatia uhalali wa kufanyika mwana wa Mungu.
It gives you the legality to become the son of God.
Jina la Yesu likiwa ndani yako linakupa uhalali, unaitwa mwana wa Mungu.
When the name of Jesus is in you, it gives you the legality. You are called the son of God.
Ndio maana Waibrania inasema ya kwamba,
And that's why the book of Hebrews says, in the book of Romans says this, the Spirit testifies, Holy Spirit testifies together with our soul that we are the children of God.
Warumi inasema hivi, Roho hushuhudia, Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu.
We are the children of God.
Hatuko mali ya shetani tena.
We are not the property of the demon anymore.
Atakuja apate wapi mlango?
Where will you get a door?
Atapata wapi?
Where will you get?
Natangaza leo, kila mlango ambao anaingilia tunaufunga katika jina la Yesu.
I declare today, every door that he goes into it, we are closing that door in the name of Jesus.
Tunafunga milango yote.
We are closing every door.
Wakati wanatumana mapepo yao, hawataona mlango, hawataona dirisha, hawataona pa kuingia.
Every time they are sending their demons, they will not find a door. They will not find a window. They will not find a place to get in.
Sema power.
Shout power.
Waibrania 8:16 inasema Roho mwenyewe, sema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
The book of Hebrews, Romans, the Spirit himself testifies with our spirit
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
that we are the children of God.
Sisi ni watoto wa nani?
What are we the children?
Sisi ni wana wa Mungu.
We are the children of God.
Kama roho yako haijakushuhudia kama umeokoka,
If your spirit, it has not testified to you that you are saved, if your consciousness is not assured with your salvation, let no one lie to you.
kama dhamiri yako haina uhakika na wokovu wako, asikudanganye mtu, hauna sehemu kwa Mungu.
You don't have a place to the Lord.
Kama dhamiri yako haikushuhudii, kama dhamiri yako haina hukumu ya kwamba unachofanya ni makosa,
If your consciousness, it does not testify to you, if your consciousness, it does not have that whatever you are doing is wrong,
hauna sehemu katika ufalme wa Mungu.
you don't have a place in the kingdom of God.
Hauna katika ufalme.
You don't have a place in the kingdom.
Lazima roho yako ikubaliane na Roho Mtakatifu.
Your spirit has, it has to align with the Holy Spirit.
Lazima roho yako iwe na ushirika na Roho Mtakatifu.
Your spirit has to align. It has to have a fellowship with the Holy Spirit.
Kama hakuna ushirika kati ya roho yako na Roho Mtakatifu, nasema hivi, mwili wako utakuwa ni uwanja wa mashetani.
If there is no fellowship with the Holy between your spirit and the Holy Spirit, I say this, your body will be a field of demons.
Mwili wako utakuwa round about ya mapepo.
Your body will be a roundabout of demons.
Itakuwa mzunguko wa mapepo.
It will be a roundabout of demons.
Itakuwa njia panda mapepo.
It will be a crossroad of demons.
Maana maandiko yako wazi.
Because the Bible is clear.
Mungu anatoa tangazo hapo.
The Lord is giving an announcement here.
Anatoa tangazo kinywani mwa Mtume Paulo ya kwamba roho zetu, lazima roho yako ishuhudie, iwe na uhakika na wokovu wako.
He's giving an announcement here in the mouth of Paul that our spirit, your spirit has to testify. It has to have assurance with your salvation.
Kama hujiamini kwenye wokovu, Mungu atakuaminije wewe?
If you don't believe yourself in salvation, how will the Lord believe in you?
Mungu atakuamini?
How will the Lord believe in you?
Wewe unachukua pesa, unajua kwamba kuna fake man na kuna original man.
You take money. You know there is always fake money and there is Original money.
Unachukua unaenda supermarket.
You take the fake money, you go to the supermarket.
Unafahamu supermarket kuna askari.
You understand in the supermarket there are guards.
Ikipatikana mtu ameiba anashikwa.
When it's found somebody has stolen, they will be taken to jail.
Na kama hataachiliwa atapelekwa police station.
And if they will not be released, they will be taken to the police station.
Na ikipatikana mtu ameenda na fake money, pesa bandia, kwa sababu ya pesa bandia atashikwa.
And if this found somebody has gone with the fake money, because of the fake money, they will be taken.
Lakini kwa sababu unaamini pesa yako, dhamiri yako inakushuhudia pesa yako ni ya halali, pesa yako sio bandia.
Because you believe in your money, your consciousness testifies to you that your money is legal. Your money is not bad money.
Unaenda ukiwa na uhakika.
You go with an assurance.
Lakini ukiwa una uhakika, hutaenda unless umetamani kwenda kuishi prison, umetamani kwenda kufungwa.
But when you're not assured, you will not go. Unless you love to go to live in the prison. Unless you've loved to be taken to jail.
Vile mwingine ukitamani kwenda jahanamu, basi roho yako haina haja kujua kama umeokoka.
When you love to go to the jail, your spirit does not need to know yourself.
Ukitamani kwenda jahanamu, ukitamani kufa mapema, ukitamani kuishi maskini, ukitamani kuishi maisha ufukara, hauna haja roho yako ikushuhudie kama Mungu atakubariki.
If you love to go to hell, if you love to die early, if you love to live poor, if you wish to live a poor life, you don't need your spirit to testify if the Lord will bless you.
Lakini ukikataa umaskini, unatamani kubarikiwa, unatamani kumtumikia Mungu, unatamani kuwa mtu mkuu, unatamani kutimiza maono, kutimiza maono yako, kutimiza ndoto yako, kabla mtu mwingine hajasema ya kwamba umebarikiwa, lazima moyo wako unene baraka, lazima kinywa chako utangaze mimi nimebarikiwa.
But when you deny, you love to be blessed. You love to serve the Lord. You love to be a great person. You love to fulfill your vision. To fulfill your vision. To fulfill your dream. Before anyone says that you are blessed, your heart first has to speak blessed. Your mouth has to declare that you are blessed.
Hata kama una pesa, unasema mimi nimebarikiwa.
Even if you don't have money, you have to declare that I'm a blessed.
Maandiko anasema aliye na nguvu, asiye na nguvu aseme ana nguvu, aliye dhaifu aseme anaweza.
The scripture says, whoever to the ones who don't have, let them have strength. To the people who, let them say the power.
Lazima utangaze ushindi kutoka ndani yako, maana kwa maneno ya mtu atabarikiwa, kwa maneno ya mtu atahukumiwa.
You have to declare victory in you. Because by the words of the people they will be blessed. By their word they will be condemned.
Nafsi yako inakushuhudia nini?
What does your soul testify to you?
Kama nafsi yako haikushuhudii ya kwamba umefanya dhambi,
If your soul does not testify to you that you have sinned,
ni ngumu sana Roho Mtakatifu kukutofautishia dhambi na utakatifu.
it is very hard for the Holy Spirit to differentiate between holiness and sin.
Lazima nafsi yako ikwambie hapa nimemkosea Mungu.
If your soul has to tell you that I have done wrong to the Lord.
Roho Mtakatifu anaingilia kati, anadhibitisha kweli umekosea, na kutoka pale atakufundisha yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mapenzi ya shetani, yaliyo mapenzi ya mwili wa mtu na mapenzi ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit gets into you and he confirms, yes, you have wrong. And from there, he will teach with the will of God and the will of the Satan, the will of the body of somebody and the will of the Holy Spirit.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nyumba yangu, anasema atarudi ndani ya nyumba yake.
That's why the scripture says, my house, he will return to his house.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza kila nyumba adui amejenga tutaibomoa leo.
I declare that every house that the enemy has built, we are going to destroy it. We are going to destroy it today.
Tutabomoa leo.
We are going to destroy it today.
Tutabomoa. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Uliza mtu, wewe ni mali ya nani?
As somebody, whose property are you?
Wewe ni mali ya nani?
Whose property are you?
Ina maana kama mwili wako utakuwa ni nyumba ya shetani,
It means that if your body will be the house of Satan,
ina maana shetani ana uhalali kwa vitu vyako.
it means the Satan has a legality in everything.
Maana chochote ulicho nacho ni mwili umetumika kukileta, akili yako imetumika kikaja.
Anything that you have, it is the body that is being used to bring it. Your mind has been used.
Kwa hivyo chochote kiko maishani mwako, adui ana uhalali wa kikutumia, ana uhalali wa kufunga, ana uhalali wa kuharibu.
So anything that is in you, the enemy has the legality to use it. He has the legality to bind it and to destroy it.
Lakini wale
But to the people,
ambao wanaujali wokovu, wale ambao ni wana wa Mungu, sawa na Warumi 8:16, adui hana nafasi, mchawi hana nafasi, waganga wana makao, majini wana makao, madawa yana makao.
they give salvation to the people are the sons of God. According to Romans 8:16, the enemy does not have a legality. The witch doctor does not have a legality. The enemy does not have a legality. The demon does not have a legality. The charm does not have a legality.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu twende Yohana pale tulisema.
Let us go to the book of John.
Nataka tuone kile kinamtoa shetani ni nini.
Let us see what drives away the enemy.
Lazima tufahamu kile kinamtoa.
We have to understand what drives him away from us.
Waraka wa Yohana
First John
mlango wa 3 kuanzia mstari wake wa 6.
verse 3 to 6.
Karibu sana Pastor Kipto.
Welcome so much.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 6.
Karibu sana Dr. Miss Pastor. Karibuni sana.
Welcome.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, Na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Okay, ni sawa pia.
First John.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kimezaliwa kwa roho ni roho.
Flesh.
Ina maana wale walio ndani ya Kristo Yesu,
It means that to the people who are in the life of Jesus Christ, anything that they produce, anything that they produce, it is the Spirit that produces them.
chochote wana produce, chochote wanazalisha, ni roho anazalisha ndani mwao. Na wale wajaokoka, chochote anazalisha, shetani ndiye anazalisha.
And to the people who are not saved, whatever they are produced, it is the enemy that produces it.
Kwa hivyo wale wameokoka,
To the people who are saved,
maono yoyote ulionayo, ndoto yoyote ulionayo, kile ndoto yako itazalisha, ni Roho Mtakatifu anazalisha.
any vision that you have, any dream that you have, whatever your dreams will produce, it is the Holy Spirit that produces it.
Yale maono yakizaa, ni Roho Mtakatifu amezalisha.
The provision that it is the Holy Spirit that produces.
Chochote unagusa mkono kifanikiwe, si wewe, ni Roho aliye ndani yako ndiye anazalisha.
Anything you touch and it is not you. It is the Spirit that is in you. It is the one who produces.
Na shetani akiwa ndani ya mtu lazima atazalisha.
And when the enemy is in you, they'll have to produce.
Natangaza leo kila mazao ya shetani, vile Samsoni alishika mbweha
I declare today, every produce of the enemy, just the way that Samson took the hair and he tied their tail and he light them fire and they took them into the ground with.
akawafunga mikia, akawasha moto, akaingiza kwa mashamba ya Filisti. Leo tutawasha moto kwa mashamba ya Filisti, Wafilisti wa ndoa, Wafilisti wa biashara, Wafilisti wa maono yako.
Today we are going to light fire in the farmlands of the Philistines, of Philistines of our marriage, Philistines of our business, Philistines of your business.
Leo tutawasha moto ndani mwao, tutawasha moto kwao.
We are going to lit fire in them. We will light fire today.
Sema power.
Shout power.
Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 6.
First John chapter 3 verse 8.
Kila akaaye ndani yake
Naam.
No one
hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye, wala hakumtambua.
Sawa, eh? Kila anayekaa ndani ya Kristo ni mwiko kufanya dhambi.
who lives in him. It is a very bad thing to sin.
Ni mwiko, ambia mtu ni mwiko.
It is an omen.
Mwambie ni mwiko.
It is a bad omen to sin.
Kufanya dhambi ni mwiko mkubwa.
To sin, it is a very bad thing.
Maana amezaliwa kutokana na Kristo Yesu.
Because they are born according to Jesus himself.
Sema amina.
Shout amen.
Amezaliwa, ni nyumba ya Kristo, ni makao ya Kristo.
He is born and produced. It is the house of Jesus Christ. It is the habitat of Jesus Christ.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi.
Anyone who lives in him does not sin.
Sehemu ya B nasemaje pastor?
But B,
Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
he who,
Mstari wa 6 please, wewe mtu wa media tafadhali. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
no,
Kila atendaye dhambi, anayefanya dhambi hakumuona.
everyone who sins, anyone who sins, he did not see them.
Yaani ina maana kwamba Mungu anashangaa wakati unashuhudia, wapendwa, aki nimemuona Mungu pale, Mungu amenitoa, siwezi elezea.
It means that the Lord is wondering. Anytime you're being testified, oh, I have seen the Lord, where the Lord has brought me. I cannot tell about it.
Yaani nikikumbuka nasikia kulia.
When I remember it, I feel like crying.
Mpaka Asha anakuja na kubembeleza kwamba nyamaza.
And you cry, you start crying when you're testifying.
Alafu huyu amesema amemuona Mungu, kesho anatajwa kwa mabaya, kesho anapiga mke wake, kesho anatukana jirani.
And to this person who said, I've seen the Lord. The other day is mentioned in the bad thing. The other day they fight their wife. They insult their neighbor.
Na maandiko anasema anayetenda dhambi hajamuona Mungu.
And the scripture says, anyone who sins, he has not seen the Lord.
Kumuona Mungu ni kupi?
To see the Lord, why is it about?
Kumuona Kristo ni kupi?
To see that Christ, what is we are see him walking.
Si tunamuona akitembea na miguu, tunamuona kwa matendo, tunaona kwa kazi zake.
We see him in his doing. We see him in his work.
Boni Mwaitege akaimba akasema, jamani Yesu yuko, tunatangaza yuko, tumeona matendo yake.
Boni Mwaitege sang and said, oh, there is Jesus Christ. We declare that he lives. We have seen his work.
Boni Mwaitege akaimba akasema, Lazaro alikuwa kaburini, lakini Yesu Kristo alipomuita Lazaro kutoka ndani ya kaburi, Lazaro akafufuka.
Boni Mwaitege sang and said, Lazarus was in the grave. But Jesus Christ, when he called Lazarus out of the grave, Lazarus got back to life.
Ndugu zake Lazaro walimuona Yesu kwa nguvu ya ufufuo.
He is the brothers of Lazarus. They saw Jesus Christ in the power of resurrection.
Ni ajabu sana.
It is very much.
Mtu anasema, wapendwa, hakika kile Mungu ametenda, nilikuwa sina biashara, amenipa biashara.
Somebody says, brethren, oh, whatever the Lord has done, I did not have a business. He has given me a business.
Nilikuwa sijalipiwa mahari, leo nimelipiwa mahari.
I didn't know I was not paid dowry. I've been paid my dowry.
Nilikuwa sina mtoto, leo sina mtoto.
I did not have a child. Today I have a child.
Huyu anasema amemuona Yesu kwa mtoto, anaweza kaa Jumapili 3 hajaenda kanisani.
They say they have seen the Lord. They can stay for 3 Sundays without them going to church.
Anaweza kaa mwezi mzima hajaenda ibada.
They can stay for 1 month without them going for service.
Anaweza maliza miezi 6 hajawahi funga.
They can stay for 6 months. They have never fasted.
Si kwa sababu ya kwamba anataka mtoto tena, Na si kwa sababu kwamba mtoto ni mdogo anahitaji kunyonya, ndio maana huwezi funga, mtoto ni mkubwa.
No, because they want a And not because the child is very young, they need to breastfeed the child. Because that's how they cannot breastfeed the child.
Maana kwenye kufunga na kuomba, hatufungi tu kwa sababu tunataka miujiza.
Because in fasting and praying, we don't just fast because we want miracles.
Sometimes tunafunga kudumisha ushirika, ushirika na Mungu.
Sometimes we fast to take the fellowship of God.
Wakati mwingine tunafunga kuweka maagano na Mungu.
Sometimes we fast to put the covenants with our God.
Agano.
A covenant.
Sauli alifanya agano, akaambia majeshi yake.
Saul made a covenant. And he told his army.
Daudi anajifanya mjanja.
David was very intelligent.
Huyu mwana wa Yese anajifanya mjanja ya kwamba sitamuua.
This child of Jesse was very intelligent that I will not kill him.
Sauli akaambia masoja, tunaingia fasting zote.
And Saul told the soldiers, we are going to all the fasting.
Sote tunaingia fasting.
We have fasted. We are getting into fast.
Watu wanafunga.
People are going to fast.
Maombi ya kufunga na kuomba.
The prayer of fasting and praying.
Sababu ya nini?
Why is it? Because so that they may kill David.
Wamuue Daudi. Wakafanya agano ya kwamba hakuna mtu atakayekula na hakuna mtu atakayekunywa.
And they made a covenant that they no one is supposed to eat. No one is supposed to drink.
Wanajenga ushirika, wanajenga agano.
They're supposed to be the fellowship. They're building the covenant for David to be killed.
Daudi auawe, kwa sababu Daudi alikuwa ni chaguo la Mungu.
Because David was the chosen one of God.
Nini ilitokea?
What happened?
Mungu akasababisha Jonathani mtoto wa Sauli, njaa ikamlemea, mbingu ikavuruga tumbo Jonathan, mbingu ikavuruga tumbo, viungo vikalegea.
And the Lord made Jonathan the son of Saul, and she got angry. And the heaven made the stomach to rumble. And the heavens made the stomach to rumble. And he got weak.
Jamaa akasikia hapa kuna kufa mtu, hapa kutakufa mtu leo.
And the man I saw that he's going to die. He saw himself dying.
Si kwa sababu amepigwa, si kwa sababu ya risasi, kwa sababu ya njaa.
No, because he has been beaten. No, because of the sin. It is because of hunger.
Mungu akasababisha, maana Daudi ni chaguo la Mungu.
And the Lord made, because David was the chosen one of God.
Jonathani akakutana na asali,
And Jonathan met with honey.
akasema mimi mtu mmoja tu nife njaa.
And he said, I just only one person, I will die hungry.
Jonathani akala asali.
And David took the honey.
Alipokula asali na wamefunga, lile agano alilofanya la kumuua Daudi likaharibika.
When he ate the honey and they had fasted, the covenant that they made of killing David was destroyed.
Hii inakuonyesha ukiwa na ushirika na Mungu, hata waganga waingie fasting, hata watoe sacrifice za aina gani, maana kule kufunga ni sacrifice walitoa.
This shows you that when you have a fellowship with God, even the witch doctors even when they sacrifice, because in the fasting, it is the sacrifice they were offering.
Maana maandiko yanasema Sauli alipo backslide,
Because the scripture says, when Saul backslided, when Saul backslided,
Sauli alipo backslide alianza kwenda kwa waganga, wanaenda kumpigia ramli, mpaka nawaambia waganga, amsheni roho ya Samueli.
he started going to the witch doctors. He went to the sorcerers and he asked the witch doctors, I bring back the spirit of Samuel.
Wakipiga ramli, mganga anaanguka.
When they do their charms, and the witch doctor falls down.
Wanapiga ramli, yani na kuonyesha mtu mwenye agano na Mungu aliyebeba jina la Yesu Kristo, hata kama amekufa roho yake bado imeokoka, kivuli chake bado kimeokoka.
They do their charms. This shows you clearly as person with the covenant of God, the one who carries the name of Jesus. Even if they've died, their spirit is saved. Their shadow is still saved.
Mganga akamwambia, ninaona mtu kama Mungu duniani anatembea, amevaa nguo za white.
And the witch doctor told them, I see a person like God in the world is dressed in white clothes.
Sauli kwa ufahamu wa kiroho, licha ya kwamba amebackslide, ndio unaona kuna watu wamebackslide, lakini anaweza omba tongues, lakini amebackslide.
So because in their spiritual understanding, even if you had backslided, that's you see the people but they can speak in tongues, but they're backslided.
Anaweza imba.
They can sing.
Waimbaji wangapi tumeona gospel wamedivert, wanaimba secular.
How many gospel singers have they have diverted, they've gone to secular.
Wakianza alianza na gospel, amedivert leo anaimba secular.
When they started with gospel song, they have diverted to they sing secular music.
Maana vile amebackslide, experience ya kuimba haijaondoka, lakini grace ya Mungu na favor ya Mungu na baraka ya Mungu haiko pale.
Because the way they are backslided, there's experience of singing, it has not left them. But the grace of God and the favor of God and the blessings of God is not together with them.
Sauli akamwambia mganga, huyo ndiye Samueli, amevaa nguo nyeupe.
And Saul told the witch doctor, this is the Samuel I'm talking about. He's dressed in a white cloth.
Kumbuka kwamba Samueli alikufa zamani, lakini mganga anamuona mtu mweupe na mganga anakiri, anasema huyo mtu anakaa kama Mungu.
Remember, Samuel lied beaten. But the witch doctor sees away. And he sees this person looks like God.
Naomba kipiga ramli, wakiita mtoto wako, wakiita maisha yako, wakuone kama Yesu, wakuone kama Yesu, wakuone kama Yesu.
I pray when they do their job, when they call your child, when they call your life, they may see you as Jesus. They may see you as Jesus. They may see you as Jesus.
Natangaza leo, wakuone kama Yesu, wakuone kama Yesu.
I declare today, they may see you as Jesus. They may see you as Jesus.
Natangaza leo, wakuone kama Yesu.
I declare today, they may see Your I declare today, I change your shadow.
Natangaza leo, nageuza kivuli chako, nageuza hatua zako, nageuza maombi yako.
I am changing your steps. I am changing your prayer.
Wakati unaomba kwa ploti, itakuwa kama radi, itakuwa kama baruti.
Every time you pray the plot, it will be as a thunder. It will be as a thunder.
Natangaza leo, kila madhabahu ya Wataita na Wakamba, Wajaluo na Waluhya, tutabomoa leo, tutabomoa leo, tutabomoa leo katika jina la Yesu.
I declare today, every altar of the Titans and the Kamba, of the Luos and Luhyas, we are breaking them today. We break them today. We break them today. In the name of Jesus Christ.
Sema power.
Shout power.
Kwa hivyo kwenye kufunga, hatufungi tu Mungu aondoe matatizo.
So in the fasting and praying, we don't just fast for the Lord to take away the problem.
Wakati mwingine tunafunga kumaintain ushirika.
Sometimes we fast to maintain our fellowship.
Wakati mwingine tunafunga
Sometimes we fast
kumfanya Mungu wa mbinguni asinyamaze ndani yetu.
to make the Lord of heaven that he may not keep quiet in us.
Ndio maana Josephat alipojua hiyo siri, wakati wa Josephat akiwa mfalme, alipogundua siri ya kwamba kwenye kufunga Mungu huongea, walifunga.
And that's why when Jehoshaphat knew that secret, during the time of Jehoshaphat as a king, when he knew a secret of fasting, the Lord speaks. They fasted.
Walipofunga na kuomba, Mungu akaongea.
And when they fasted and prayed, the Lord spoke.
Mambo Nyakati, maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu akashuka akasema, msibebe silaha, panga praise and worship, panga wanakwaya.
First Chronicles, the Bible says, the Holy Spirit came down and said, do not carry any weapon. Just prepare the team of praise and worship. Prepare the choir team.
Wakati wataanza kusifu, wataanza kuniabudu, nitaanza kupigana kinyume na maadui.
When they will start to pray, when they will start to worship me, I will start fighting against your enemy.
Naomba watu wajue ya kwamba wakati unaimba, wakati watu wana worship, kuna vita vya kiroho, kuna mapepo zinatoka, kuna watu wanapona, kuna magonjwa yanatoka.
I want to people to know that anytime you sing, what people are worshiping, their spiritual battle, the demons that always come out, the people are always healed, the sicknesses that comes out, it just singing.
Kwenye kuimba peke yake, wakati watu wanaimba, kuna miujiza inaumbika.
When people are singing, their miracles are always created.
Mungu huwa anaongea, na Mungu kwenye kuongea lugha ya Mungu wa mbinguni, wale wanaijua ni wale wamebeba jina lake.
The Lord always speaks. And the Lord in his speaking, the language of heaven, the ones who know them, they are the ones who carry their name.
Wanajua lugha ya Mungu ni wana wa Mungu.
The ones who understand the language of God. It is the sons of God, the children of Pastor Kipto.
Watoto wa Pastor Kipto wanajua sauti yake.
They know their voice.
Watoto wa Apostle Murwa wanajua sauti yake.
The children of Apostle, they know their voice.
Watoto wa Pastor Agnes wanajua sauti yake.
The children of Pastor, they know their his voice.
Sema amina.
Shout amen.
Hata mkaweka mababa wanaume wana sauti gani, kila mwanaume aongee kwa huyo mtoto, sauti ya baba yake ikifika, kile kitafuata atasema daddy, atasema tu daddy.
Even if you put men with every kind of voice, for every man to speak to that child, when it gets to the voice of his father, what will follow? He will say, Dad. He will just shout, Daddy.
Anajua sauti ya baba.
They know the voice of their father.
Josafati kwenye kufunga, Mungu akaongea, sauti ya Bwana wakaijua, ikasema wasibebe silaha, waanze tu kuimba.
Jehoshaphat, into fasting, the Lord spoke. The voice of God. They knew it said, they should not carry any weapon. They should start singing.
Inafika kipindi ambacho tunaweza fika wakati tukamwabudu Bwana peke yake, na watu wanapona kwa manyumba, wanakombolewa kwa manyumba, wanajazwa Roho Mtakatifu.
It gets a point that we can get to a place we just worship the Lord, and people are getting in the houses, will be delivered in the houses, will be filled with the Holy Spirit.
Sema haleluya, haleluya.
Shout hallelujah. Hallelujah.
Roho wa Baba, ria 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 power.
Spirit of God.
Inafika kipindi ambacho tunaweza mwabudu Mungu wa mbinguni na Roho Mtakatifu akaongea.
It gets to a place that we can worship the Lord of heaven, and Holy Spirit speaks.
Walikuwa kati ya kufunga, lakini angalia, wewe ni mwana wa Mungu, unangoja.
They were in the fasting, but look at this. You are a child of God.
Yani kuna watu leo wanangoja matangazo,
There are people waiting for the announcement.
mpaka kutangazwa kanisani kuna maombi ya kufunga.
It has to maybe announced that there is prayer and fasting.
Licha ya kwamba matangaziwa bado hawafungi.
Even if they announce it to you, they don't fast.
Alafu makosa, Roho Mtakatifu ameongea na pasta, ombea waliofunga.
And the wrong thing. And the Holy Spirit has spoken to the pastor. Pray to the ones who have fasted.
Mashavu amerudi mkato boflo,
They've become the fat.
mashavu yanafura mkato boflo, ama kibofu cha harusi.
Their cheeks are full of bread. Or maybe a balloon of a wedding.
Wachana na ujinga wa kiroho.
Just stop your foolish spiritual foolishness.
Huo ni ujinga wa kiroho.
That is spiritual foolishness.
Kuna ujinga wa kibinadamu. Biblia inasema, enyi wapumbavu, acheni upumbavu mkaishi.
The Bible says, oh, you foolish people, stop your foolishness so that you may live.
Kumbe kuna upumbavu wa kiroho, kuna ujinga wa kiroho.
So there's foolishness of there's spiritual foolishness.
Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Sauli akafanya upumbavu, licha ya kwamba ni mfalme.
And that's why the Bible says that Saul, he did foolishness. Even if he was a king, the spiritual foolishness, he does not have a leader.
Upumbavu wa kiroho hauna cha kiongozi, hauna cha pasta, hauna cha askofu, hauna cha mtume.
He does not need a pastor. Does not need a bishop. Does not need an apostle.
Kumbuka Barnaba alikuwa ni mtume.
Remember, Barnabas was an apostle.
Barnaba alikuwa ni mtume, walikuwa wanatembea na Paulo, lakini aliposhikwa na upumbavu wa kiroho Walikosana na Paulo.
Barnabas was an apostle. They were walking with Paul. But when the Foolishness got them. They went.
Huduma Barnaba iliishia pale pale.
The ministry of Barnabas ended there.
Barnaba aliacha wito wakati Paulo anaenda gerezani.
Barnabas left the calling. When Paul was going to the prison,
Wakati wanaimba mpaka gereza inafunguka milango.
when they were singing up to the doors of the prisons are opening.
Wakati wanaimba mpaka wafungwa wanashinda kusimama wanaenda chini.
When they were singing and then the prisoners could not stand up.
Paulo hakuwa na Barnaba, alikuwa na Sila.
Paul was not with Barnabas. He was with Silas.
Barnaba alishikwa na upumbavu.
Barnabas had spiritual foolishness.
Kuna upumbavu wa kiroho.
There's spiritual foolishness.
Sema amina.
Shout amen.
Hata usiposema amina, malaika watasema amina. Sema amina. Kuna upumbavu wa nini?
Shout amen. There's spiritual foolishness.
Wa kiroho. Natangaza leo katika jina la Bwana, Mungu akutoe ndani leo mpaka matangazo
I declare today in the name of Jesus, may the Lord take you out of spiritual foolishness. If you have to hear announcements, when they don't pray for, the people have been praying for.
ya asipoombewa, wale wamefunga wameombewa, mtu anakasirika.
Person gets angry.
Siku hizi
Nowadays, pastor, a pastor is not a good pastor.
pastor wetu ameanza upendeleo. Kile kiko mimi naona hiyo kanisa wana haja na watu wenye pesa.
What is there is in these people.
Huo ni ujinga plus ujinga minus ujinga plus upumbavu kwenda mbele.
That is foolishness minus foolishness minus foolishness.
Sikia, Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ina maana kuanzia kwa Yohana Mbatizaji kurudi nyuma
Listen. And Jesus said, since the day of John up to now, it means from John the Baptist moving backward, it was not there.
haikukuweko. Akasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na ni wale wenye nguvu peke yao ndio watakaoteka, si watu softi.
And he said the kingdom of God suffereth the violent, and the violent shall take it by force, not from soft people.
Haiwezekani mwana wa Mungu unajitesa roho yako, unafunga, unaacha chakula, ufanane na mtu afungi.
It is impossible, people of God. If you just fast, you stop eating, and then you look like a person who does not fast.
No, haiwezekani, haiwezekani.
No, it is impossible. It is impossible.
Angalia, angalia, Sauli anafunga muue Daudi, Mungu anaharibu mfungo.
Look at this. Saul is fasting to kill David, and the Lord destroys the fasting.
Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo ameshikwa, amepelekwa Rumi, anashtakiwa na serikali ya Kirumi.
The scripture says that in the book of Acts, Paul has been taken to Rome. He's been taken there by the government of Rome.
Serikali ya Kirumi, serikali ya Kirumi wamegeuka, wanataka kumfunga Paulo.
The government of Rome. They have changed and turned. They want to imprison Paul.
Wakaona kumfunga kutoshi.
And they saw it was not enough.
Bible inasema wakaamua kuingia fasting, wakapanga ya kwamba siku ile anatoka prison, wakati anatoka ndani, akitolewa pale ndani, akienda kotini, kabla hajafika kotini wamemuua, wamemuua.
The scripture says in the Bible, they decided to fast. They planned that the day will be taken out of the prison. The day will be taken out of the prison. When he comes out of the prison, when he goes to the court, before they get to the court, they will have killed him. They will have killed him.
Lakini maandiko yanasema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9,
But the scripture says in the book of Acts chapter 9, Ananias is being told this.
Anania anaambiwa hivi, huyu ni chombo kiteule, nimemtuma alitangaza jina langu, aniwakilishe kwa mataifa na kwa wafalme.
This is a chosen vessel. I have sent him to declare, to proclaim my name to nations and to the kings.
Inasema hivyo.
It says that.
Kumbuka maneno haya, Mungu anaongea mbinguni, anaambia Anania, usiogope kwenda kumwombea Sauli.
Remember, the Lord is speaking this one. He's telling Ananias, don't be afraid to go to prison.
Sio Sauli muuaji tena, huyu amekuwa chombo kiteule changu.
It is not Saul the killer. He has become a chosen vessel.
Hapo nyuma alikuwa chombo cha Wayahudi, alikuwa chombo cha Warumi, chombo cha dini, lakini sasa amekuwa chombo changu.
Back then he was the vessel of the Judah people. He was a vessel of the Romans people. He was the vessel of religion. But now he has become my vessel.
Nenda kamuombee.
Go and pray for him.
Huyo Paulo ameombewa, ametumwa kwa mataifa, ametumwa kwa wafalme, ametumwa si kwa Wayahudi.
The Paul that has been prayed for, he has been sent to the nation. He has been sent to the king. He's been sent not to the Judah people.
Ukisikia mataifa, ina maana nje ya Wayahudi, nje ya wana wa Ibrahimu, nje ya wana wa Isaka, nje ya wana wa Yakobo.
When you hear about nation, it means the nation of the Judah, the land of the children of Abraham, the land of the children of Isaac, the land of the children of Jacob.
Paulo ametumwa.
Paul has been sent.
Sasa wanasema huyu bwana amechanganyikiwa.
So they're saying that this brother is confused.
Si ni kwa sababu amesoma sana.
Maybe it's because he's a learned person.
Wakaamua kufunga, wakaandaa askari, vile wakaandaa watu, vile watafanya maandamano kama Gen Z kabla hajafika kotini.
They decided to fast. They prepared the soldiers. They prepared people how they are going to do the process before getting to the court.
Wakuje kikundi cha watu wengi, washinde wale maskari, wamuue Paulo.
There will come a gathering of so many people. They will defeat the people and they kill Paul.
Wakati wanapanga, kijana mmoja akawa anasikia, na kwenye kipindi cha kwenda kuangalia wafungwa gerezani, hata kwenye serikali ya Kenya, magereza yetu ya Kenya, tuna masaa ya kuangalia wafungwa.
While the time they were planning that, one man was hearing that. And in the time going to look for the prison, even into the government of Kenya, in the prisons of our Kenya, we have the hours of Visitation and to speak with them.
na kuongea na wao. Kijana mmoja akaenda pale akatoa siri, akasema wamepanga wakati Paulo unatoka gerezani, ukienda kotini utauawa.
One man went there and he revealed the secret and said, they are planned. When Paul, you're coming out of prison, when you go to the court, you will be killed.
Watu wamefunga.
People have fasted.
Siri ilipotoka ikaenda kwa serikali.
When the secret was revealed, he went to the government.
Serikali kana akiuawa na wananchi watashtumiwa, itaonekana ni makosa, viongozi watalaumiwa, wameua mtu bila hatia, na bado kesi yake inaendelea.
And the government, so when this killed by the government, they will be condemned. It will be very wrong to them. The leaders will be condemned. They've killed somebody without any As the case still continues.
Ikabidi serikali ikaamrisha askari waongezwe, farasi ziongezwe za kumweskoti Paulo wakati anatoka gerezani akienda kotini.
So the government had to do that the police the horsemen will be killed. Horses to escort Paul. When it's been taken to the court, going to the court, there is a order of the policemen.
Kuna msafara wa polisi, kuna msafara wa farasi wanaotembea kwa miguu, wakashinda waliofunga.
There is the cannery of the horses that are walking the foot and to defeat the people.
Watu wamefunga lakini hawakufaulu kwa sababu hawajafunga kwa nia nzuri.
People are fasted, but they did not, were not because they did not fast with a good way.
Mtu aliyebeba jina, hata wakae njaa siku 30, hata mwaka mzima, hawatakunyamazisha, hawatakumaliza.
Remember the one who carried the name. Even if they for 30 days or the whole year, they will not stop you. They will not finish you.
Mitego yao Bwana ataipangua, siri zao atapangua, Bwana atapangua, Bwana ataondoa hiyo.
Their snare, the Lord is going to take them away. The secret is going to take them away. The Lord is going to take them away. The Lord is going to remove that.
Hawatakuua, hawatakumaliza.
They will not kill you. They will not finish you.
Sema haleluya, sema power, sema power.
Shout hallelujah. Shout power. Shout power.
Natangaza leo, hawatakumaliza, hawatakuua.
I declare today, they will not finish you off. They will not kill you.
Kila shimo wamechimba watatumbukia wenyewe, mashimo yao wataingia wenyewe.
They will fall themselves. Every pit fall them themselves.
Sema power,
Shout power.
sema amina.
Shout amen.
Maana silaha aliyomwinda nayo, silaha Sauli alitumia kumwinda Daudi,
Because the weapon that Saul used to look for David,
ndio silaha ilimmaliza Sauli mwenyewe.
it is the weapon that finished Saul himself.
Sauli hakuuawa na mtu.
Saul was not killed by anyone.
Mungu alimweka kwenye lango la hatari.
The Lord put him in the door of danger.
Na kawaida ya wafalme na jinsi ilivyo kanuni na sheria, hatakani kufa kijinga, hatakani kuuawa na adui ambaye amekuwa akimshinda kila siku.
And according to the kings and the way it is, their principles and their rules, they don't need to die endlessly. They are not supposed to be killed by an enemy. An enemy that has been defeating them every time.
Sauli akasema, kabla nifikie nitajimaliza mwenyewe.
And Saul said, before they get to me, I will finish off myself off.
Akajidunga Sauli na mkuki wake, mkuki wake wa vita, silaha yake ya vita.
And he killed himself with a snare, with an arrow of the battle, and the weapon of the battle.
Alipojidunga akaona hajafa.
When he killed himself and so he did not die, there is somebody who used to carry the weapon.
Kuna mtu anaitwa mbeba silaha aliyebebea mfalme silaha, mfalme akienda vitani, aliyebebea shujaa silaha.
The one who carried weapon for the king. When the king goes to the way, the one who carries the warrior, the weapon.
Kwa hivyo Sauli alikuwa anawabeba silaha, na ni kawaida ya sheria za kifalme, ni kawaida ya sheria vita vya wakati ule.
So Saul used to have people who carry weapons for him. And it is according to the principles of the king. It is according to the rules of the battlefield.
Leo tunaweza ita bodyguard, anayekubebea kibeti, anayekubebea bag, anayekubebea notebook, anayekubebea kile uko nacho, anayekulinda wewe.
Today we can call them the bodyguard. The one who carries your pouch, the one who carries your bag, the one who carries your notebook, the one who carries whatever you have, the one who protects you.
Akamwambia, chukua mkuki nimalize.
He told, take this, the arrow and finish me off.
Akachukua mkuki akamalizia Sauli.
He took the arrow and he finished off, he killed Saul.
Lakini Sauli alijimaliza mwenyewe.
But Saul killed himself.
Jamaa akaenda akifurahi, akaambia Daudi, leo Mungu amemaliza adui wako, ameisha.
The man went jubilating. He told David today, the Lord has finished your enemy. He is over.
Daudi akamwambia, nani alikuruhusu kunyosha mkono juu mpako mafuta?
And David told him, who allowed you to lay your hands on the anointed one?
Maana Daudi alijua vita vya Sauli na yeye.
Because David knew the battles of Saul and him.
Jaji ni Mungu.
The judge was the Lord.
Huyo brother yako anakuita devil worship, maana uko na pesa kumshinda.
The brother that calls you a devil because you're man.
Jaji ni Mungu wa majeshi aliye mbinguni.
The judge is the God of heaven.
Huyo dadako anakuonea wivu kwa ajili ya ndoa yako.
Your sister who sees you, the judge is the Lord of heaven.
Jaji ni Mungu wa majeshi aliye mbinguni. Bwana ataongea, ataongea.
The Lord is going to speak.
Bwana atanena.
The Lord is going to speak.
Sema amina.
Shout amen.
Okay, hebu tuisome, turuke twende pale Yohana. Tuisome Sauli, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mlango wa 31 kuanzia mstari wake ule wa 4.
Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake,
Naam.
And Saul said to his armor bearer,
futa upanga wako unichome nao,
draw your sword and run me through,
wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma.
Yes.
Or these uncircumcised fellows will come and run me through and abuse me.
Maana atakufa kifo. Ndio unaona ya kwamba wakati nafikiri kama sisa ni Saddam Hussein ama ni nani ile kiongozi wa Kiarabu alisema asinyongwe apigwe risasi.
If it's not Saddam Hussein, the one who said it should not be strangled, and the American,
Na Marekani wakamnyonga. Ni Saddam Hussein, kwa sababu kwa Muislamu kiongozi wa kidini, mtu mkubwa, kunyongwa ni laana, inaashiria laana.
it is Saddam Hussein, because to a Muslim, to the leader of the religion, a very big prominent person, to be strangled is a curse.
Akaambia jeshi la Amerika wasifanye nini?
It shows a curse. He told the government of America, they should not strangle it, they should kill
Wasimnyonge, wamuue. Dini zote za Kiarabu, dini zote za Kiislamu,
all the religions, the Muslim religion, everywhere they are, with the fellowship of the Arabs,
kokote kule waliko na mashirika ya Kiislamu na Kiarabu, wakasema Saddam afanye nini?
they say that Saddam will be killed.
Apigwe risasi. Marekani ikasema tutamnyonga.
And then,
Kweli wakamnyonga kifo cha aibu, kifo cha laana.
yes, they strangled him a cat.
Na Sauli anajua kanuni ya mtawala.
And Saul knew the rule.
Kuna kifo cha heshima ya mtawala na kuna kifo cha madharau.
There is the honor, the death of honor, and there's the death of shame.
Ndio unaona walipokamata Osama,
That's why when they captured Osama,
Marekani waliamua kumzika baharini.
America decided to bury him under the sea.
Alizikwa deep sea.
He was buried in the deep sea.
Ndege za kijeshi ziko angani, boti za kijeshi, meli za kijeshi ziko ndani ya maji.
The aeroplanes were in the air. The boats of the army, the ships, they are in the water.
Kaburi kachimbwa ndani ya maji, deep sea, kilindini kabisa.
The grave was built in the water, in the deep sea, in the very deep sea.
Osama akazikwa
And Osama was buried.
na wakaweka kile waliweka ya kwamba yote anakaribia maeneo yale.
And they put whatever they kept. Anyone that gets there, American has seen them with their they have been seen with their cameras.
Marekani ishamuona kwa mitandao tayari, ashaonekana tayari kwa mitambo, na hata kabla hajafikia, maana hakuna taifa ambalo hakuna jeshi la Marekani hapo ulimwengu mzima.
And before they get there, because there is no nation that there is no an army of in the army, the whole world, before they go back there, the people have been sent to the sea that he was buried.
Kwa hivyo kabla hajafika, vijana wametumwa kwenye bahari aliyozikwa Osama.
Or the sea that Osama was buried.
Kama wanadamu wanajua kuzika adui wa nchi mahali, Mungu wa mbinguni ni zaidi.
If a human being knows how to bury the enemy of the Lord of God of heaven is more.
Anajua kuzika mchawi na watoto wake wote.
He knows how to bury the witch doctor with his children.
Anajua kuzika pesa yao.
He knows to bury their money.
Kuna watu wanakubebea, wanakupiga kifua ya kwamba wana pesa.
There are people who are posting that they have money.
Nataka kusema ya kwamba tembea na jina la Yesu.
Walk with the name of Jesus.
Yesu akiwakamata, akikamata mchawi, akikamata mganga, akikamata kansa,
When Jesus catches them, when he catches a witch doctor, when he catches a sorcerer, when he catches a cancer, oh, he's going to bury it.
ataizika, ataizika.
He'll bury it.
Sema power.
Shout power.
Na kuabudu Mungu wa mbinguni.
I worship you, Lord of heaven.
Wewe ni Mungu,
You are God.
wewe ni Bwana
You are God.
uliyekuweko wakati wa Ibrahimu,
The one who was there during the time of Abraham.
uliyekuweko wakati wa Isaka, uliyekuweko wakati wa Yakobo, uliyekuweko wakati
The one who was there during the time of Isaac. The one who was there during the time of Jacob. The one who was there
wa Samueli nabii wa kwanza, kabla wafalme waanze kuweko.
during the time of Samuel, from the first prophet, before the king started becoming.
Uliyekuweko Bwana
The one who was there
wakati wa Joshua, wakati wa Gideon, wakati wa Jefta, wakati wa Debora mwanamke aliyeliongoza taifa la Israeli kwa miaka 40, aliyemuua Sisera mtesi wa Israeli.
during the time of Joshua, during the time of Gideon, during the time of Jephthah, during the time of Deborah, a woman who led the Israel for 40 years, who killed Sisera, the one who made the Israelites suffer, the one who was there during the time of Ezra, during the time of Ezra, he led the people of Israel for 40 years.
Uliyekuweko Bwana wakati wa Ezra, wakati wa Ezra aliongoza taifa la Israeli miaka 40. Oh, uliyekuweko Bwana wakati wa Nehemia,
The one who was there during the time of Nehemiah, the one who was there, Lord of all hosts, the one who built the wall of Jericho.
uliyekuweko Bwana wa majeshi aliyejenga ukuta wa Yerusalemu na malango yake tena, licha kwamba kulikuwa na Sanbalati na Tobia, Nehemia alisimamia maono.
Even if there was Sanballat and Tobiah, Nehemiah stood their vision.
Uliyekuweko Bwana wakati wa Ayubu, hakuna kama wewe Mungu ambaye niko, ambaye niko utakayekuweko, wewe ambaye niko uliyeko utakayekuweko.
The Lord who is there during the time of Job, there is no one who is like you. Lord who is and is to be and is to come. The one who is and is to come.
Oh, na kuabudu Mungu wa majeshi, haufananishwi na mwingine Bwana.
I worship you, Lord of all hosts. You can never be compared with anyone.
Matendo yako nayajua, Daudi akasema, Zaburi 40 akasema, baba zetu walituambia tangu siku za kale ya kwamba si kwa mkono wao walivyomiliki nchi, si kwa mkono wao walivyotawala na kushinda, lakini kwa mkono wako ulio hodari uliwamilikisha nchi, ukawafukuza wenyeji wa nchi, ukawapatia wao.
Your deeds I know them. And David said in the book of Psalms 44 says, our forefathers told them since the days that not by their hands that they possessed their land. It was not by their hands that they possessed and overcome, by the hand of the right hand that made them to possess the land. And you chased the owners of the land, and you gave them the land.
Jina lako Bwana, jina lako Jehova, jina lako Adonai, lapasua miamba, lazalisha mahayaweni, lazalisha hayaweni, lapasua majabari, la upasua majabari, lapasua majabari, lapasua majabari, lapasua majabari, lapasua majabari.
Your name, O Lord, your name, Jehovah, your name, Adonai. He broke the valley. He gives birth to the bears. He gives birth to the bear. He break the valleys. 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 He break the valleys.
Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu wa Israeli.
Holy One of Israel. Holy One of Israel. Holy One of Israel. Holy One of Israel.
Maserafi mbinguni, makerubi mbinguni, wazee 20 mbinguni, wenye viumbe hai wanne mbinguni wanainama, wanasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, ndilo jina lako.
The seraphim in heaven, the cherubims in heaven, the 24 elders, the four creatures, the four creatures in heaven, they are bowing to you. They are saying, Holy, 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 Son of the Lord hosts, it is your name.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ndilo jina lako.
Holy, holy, Lord of all hosts, that is your name.
Na kuabudu Mungu uliyeumba haukuumbwa, unenaye haunenewi.
I worship you, Lord, the one who created and no one created you, the one who speaks and no one speaks to you.
Unasema katika Isaia, ni nani anaweza kumshauri Roho Mtakatifu?
You say in the book of Isaiah, who can cancel the Holy Spirit?
Nani mshauri wa Roho Mtakatifu?
Who is the counselor of the Holy Spirit?
Nani kiongozi wa Roho Mtakatifu?
Who is the leader of the Holy Spirit?
Unasema hakuna.
You say there is no one.
Mtanilinganisha na nani?
What can you compare me with?
Mtanifananisha na nani?
What can you compare me with?
Tufanane na yeye.
That we may look like with them.
Mwimbaji akasema, mtamlinganisha na nani?
And the singer sang and said, what will you compare the Lord with?
Mtamlinganisha na nani?
What will you compare the Lord with?
Wengine wanasema anafanana na Elia, lakini haufanani na Elia.
Some say he looks like Elijah, but you don't look like Elijah.
Wengine wanasema anafanana na Musa, lakini haufanani na Musa.
Some say you look like Moses, but you don't look like Moses.
Wastahili Bwana, wastahili El Gibbor.
You are worthy, Lord. You are worthy, El Gibbor.
Mungu huongea, wewe huongea vitu visivyosikia mwanadamu vinakusikia.
Lord always speaks. You speak. Things cannot, human beings cannot hear. They hear to your voice.
Uliongea na samaki akasikia sauti yako, akatapika Yona.
You spoke to the fish, and it heard your voice, and it vomited Jonah.
Uliongea na kunguru, ndege mlafi, alipotumwa na Nuhu hakusikia sauti ya Nuhu, alienda akachelewa kwa sababu ya ulafi.
You spoke to the owl, a very bad creature. When he was sent by Noah, he did not hear the voice of Noah. He went and delayed because he was greedy.
Alipotumwa na Nuhu, wakati safina imetua, mwezi wa saba, mwezi wa saba, safina ikatua Bwana katika mlima Ararati.
When he was sent by Noah, when the time the ark was sent, in the seventh month, in the seventh month, the ark was there in the mountain of Ararat, in mountain Ararat.
Mlima Ararati, Nuhu akafungua madirisha, akatuma kunguru.
And Noah opened the window, and he sent the owl, and the owl did not come.
Kunguru hakurudi. Wakati wa Elia, kwa sauti ya Jezebel, wakati Elia anakimbia, wakati wa Elia na Ahabu, wow, kunguru alisikia sauti yako.
During the time of Elijah, with the voice of Jezebel, during the when Elijah was running, when Elijah with Ahab, the bird heard your voice.
Ulimwambia Elia, nenda kajificha katika kijito.
You told Elijah, go and hide yourself.
Kilipokauka maji, alipokuwa na kunywa maji, uliamuru kunguru alete mkate na nyama.
When it dried, while he was drinking the water, you told the bird he should bring meat and bread, just the way the bird loved.
Vile kunguru anapenda nyama, lakini wakati wa Elia kunguru aliingia fasting.
During the time of Elijah, the eagle got into fasting.
Kunguru alifunga.
The eagle fasted.
Kunguru alimulisha Elia.
The eagle fed Elijah.
Mungu wa mbinguni, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana.
Lord of all hosts, I worship you, Lord. I worship you, Lord.
Wakati wa Musa, wakati wa Musa, nzige walisikia, uliwatuma nzige wakala mashamba ya Misri.
During the time of Moses, during the time of Moses, whether they had, you sent the locust. They went and eat everything in the land.
Wakati wa Musa uliongea na chawa, uliongea na chawa, chawa zikajaa Misri.
During the time of Moses, you spoke to the ticks. You spoke to the sacrifice, and they were all over the Egypt.
Wakati wa Musa Bwana uliongea na vyura, vyura, vyura wakasikia sauti yako, wakajaa State House, wakajaa kwa maestate, wakajaa kwa mitaa, wakajaa kwa nyumba za watu.
During the time of Moses, Lord, you spoke to the frog. The frog, they heard your voice, and they were full in the state house. They were in the estate. They were in the land. They were in the houses of people.
Wow!
Holy During the time of Joshua, you spoke to the wasp.
Wakati wa Joshua uliongea na mavu, uliongea na mavu, mavu akapigana vita.
You spoke to the wasp. The wasp fought.
Wakati wa Joshua Bwana, mavu alipigana vita, Joshua akapata ushindi.
During the time of Joshua, the wasp fought the battle. And Joshua got the victory.
Vitu visivyosikia mwanadamu, Mungu ukiongea vinasikia.
Things that cannot hear human being. Lord, when you speak, they can hear your voice.
Ongelesha maisha ya mtu leo, ongea na ugonjwa wa mtu leo Bwana, sema na ndoa ya mtu leo, ongea na kansa, ongea na HIV, ongea na kisukari, ongea na ugonjwa wa pressure, ongea na roho ya utasa, utokoji wa mimba.
Speak to somebody's life today. Speak to somebody's sickness today. Speak to somebody's marriage. Speak to the cancer. Speak to the HIV. Speak to the diabetes. Speak to the pressure. Speak to the spirit of barrenness. The spirit of abortion.
Huyu amechoka na maisha, huyu anasikia kujiua Bwana, anasema sina mama, sina baba, ndio maana napitia haya.
They are tired of life. They feel like killing themselves. I don't have a father, I don't have a mother. That's why I'm going through this.
Roho Mtakatifu ananiambia ameona mapito yako, ameona kilio cha moyo wako.
Holy Spirit is seeing He has seen your cry.
Unasema laiti ningelikuwa na mama, laiti ningelikuwa na baba.
You say, I wish I had a mother. How I wish I had a father.
Wanatufanyia hivi maana hatuna baba, maana hatuna mama, maana hatuna brother mkubwa.
They are doing this to us because we don't have a father, because we don't have a mother, because we don't have a big brother.
Huyu ni anti yangu, huyu ni mjomba wangu, mbona anaongea hivi?
This is my brother. This is my uncle. Why are they speaking this way?
Mbona anatufanyia hivi?
Why are they doing this way?
Mbona mwanaume ananifanyia hivi?
Why are they doing this to me?
Mbona mama mkwe ananifanyia hivi?
Why is my mother-in-law doing this?
Ni vile amejua sina wazazi.
It is because I don't have father.
Jehova anaongelesha hiyo hali.
Jehovah is speaking to the situation.
Jehova anaongelesha hiyo hali.
Jehovah is speaking to the situation.
Anaongelesha.
He's speaking to They have held your vision.
Huyu amekamata maono yako. Kama wadudu wanamsikia Mungu.
Even the demons will hear God.
Naomba kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mchawi, kila laana itaisikia sauti ya Bwana.
I pray by the blood of the Lord. In the name of Jesus, every witch doctor, every curse is going to hear the voice of God.
Nimetumwa juu ya mtu leo, nimetumwa kwa mtu leo.
I've been sent to somebody today. I've been sent to somebody.
Unapomaliza mwezi wa 7, Mungu amalizane nao, Mungu amalizane nao, Mungu amalizane nao kabla mwezi wa 7 hujaisha.
As you're finishing the seventh month, may the Lord finish off. May the Lord finish them off. May the Lord finish them off. Before the 7 months end, I declare today, they finish them off.
Natangaza leo amalizane na wao, madevil worship hao.
The devil was to the ones that made you suffer.
Huyu amekuhangaisha, huyu ako na remote ya maisha yako, ako na remote ya ndoa yako, ako na remote ya biashara yako.
They have your remote, the remote of your life. They have a remote of your marriage. They have a remote of your business. I declare today, they are cutting off their ears.
Natangaza leo anakatwa mikono. Natangaza leo anakatwa miguu.
I declare today, their hands are being cut off.
Natangaza leo anakatwa ulimi.
I declare today, their hands are tongue are being.
Natangaza leo anakatwa, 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 anakatwa.
I declare today, they are being cut. The Lord is cutting them. The Lord is cutting. The Lord is cutting them.
Natangaza leo asimalize mwaka akiwa na baraka yako, asimalize mwaka akiwa na maisha yako, asimalize mwaka akiwa na ndoa yako, asimalize mwaka akipigana na wewe, asimalize mwaka hiyo nyumba amejenga hata ilala mwaka, ile pesa amechukua hataimalizia hospitali, imununulie jeneza.
I declare today, they should not end the year with your blessing. They should not end the year being with your life. They should not end the year with your marriage. They should not end the year fighting with you. They should not end the year. The house they built, they will not sleep with the money they've taken. They will finish it in the house. They may buy the flesh.
Natangaza leo, kama hataachana na wewe, kama hataachana na wewe, hiyo pesa anatumia kuwinda maisha yako, hiyo pesa anatumia kuwinda ndoa yako, hiyo pesa anatumia kuwinda watoto wako, hiyo pesa anatumia kuwinda boma yenu, hiyo pesa anatumia kwenda kwa waganga.
I declare today, if they will not save your life, if they will not stop your that money they use to pay your life, the money they use to follow your marriage, the money they use to follow your children, the money they use to follow your house, the money they use to go to the witch doctor.
Tunatangaza leo, tunatangaza leo, inapata slow puncher, anapata slow puncher.
We declare today, we declare today, it is fighting. They're getting slow puncher.
Slow puncher ni ndogo sana, imelaza watu kwa barabara, imechelewesha watu, ndege zikawaacha, imechelewesha watu, interview ikawapita, masaa ya interview yakampita.
Slow puncher is very It has made people to it has delayed people. The aeroplane left. It has delayed people. The battle left. When the interview left, I declare today, if they don't leave your life, the car they have bought, the car they have bought, it is going to finish off their life.
Inatangaza leo, kama hataachana na wewe, hiyo gari amenunua, hiyo gari amenunua, nitamaliza maisha yake asipoachana na wewe.
If they don't stop your life, I declare today, I declare today, I declare today, I declare today, that shall, that demon, that demon, they will finish off that demon will destroy themselves.
Atangaza leo, atangaza leo, inatangaza leo, inatangaza leo, hiyo hirizi yake, mashetani yake, hayo mapepo yake yatamaliza mwenyewe, hayo majini yake yatamkula mwenyewe. Bwana amesema kwa kitabu cha Isaia, amesema ya kwamba wale watu ambao wanakula nyama za watu, wanakunywa nyama za watu,
The Lord has said in the book of Isaiah, he has said that to the people that they eat the meat of people, they eat the flesh of people, they will eat their own flesh.
watakula nyama zao wenyewe. Oh!
The name of Jesus.
Oh!
Oh,
Bwana anakuabudu.
Lord, I worship you.
Bwana ametangaza kwa kitabu cha Isaia, ole wao walao nyama za watu na kunywa damu za watu.
The Lord has declared in the book of Isaiah, woe to them that eat the flesh of human and drink the blood of human beings.
Kumbe tangu zamani kulikuwa na watu ambao wanakula nyama za watu.
Oh, during the time, there were people that they used to eat the flesh.
Huyu amekula nyota yako, huyu amekula ndoa yako, huyu Amekula uchumba wako, huyu amekula biashara yako, huyu amekula masomo yako, huyu amekula karia yako.
They have eaten your star. They have eaten your They have eaten your coach, eaten your education, eaten your career.
Natangaza anaitoa, natangaza ataitoa.
Declare I declare they are removing it.
Ikilazimu watu watapike, natangaza watatapika.
If people I declare they are vomiting.
Ikilazima mtu aendeshe, ili mradi akombolewe, ili mradi akapone.
If people so long as they will be saved, so long as they will heal.
Kama madaktari wana madawa ya kuosha tumbo, madaktari wa madawa wako na madawa ya kuondoa gasi kwa tumbo.
If the doctors have medicine to clean your stomach, the doctors have medicine. They have medicine of taking away gas.
Watu wanapewa dawa, watu wanaendesha, wanaambiwa ya kwamba wanasafisha tumbo.
People are being given medicine. People they are here. They are told that they're cleaning the stomach.
Inatangaza leo madawa ya kiroho, madawa ya kiroho, madawa ya kiroho.
I declare today, their spiritual spiritual medicine, spiritual medicine.
Natangaza madawa ya kiroho.
I declare spiritual medicine to anyone who eaten a bit, anyone who eats your money, anyone who eats your, he has eaten your money, he has eaten your sibling, eaten your brother, eaten your dream, eaten your everything.
Huyu amekula biashara, huyu amekula pesa yako, huyu amekula mme wako, huyu amekula mke wako, huyu amekula dada yako, huyu amekula brother yako, huyu amekula ndoto yako, huyu amekula bidii yako. Unajituma kama ndovu, wanakulipa kama sungura.
You are working so hard. They pay you as a rabbit.
Unafanya kazi kama punda, wanakulipa kama kuku.
You work so hard. They pay you as a chicken.
Natangaza leo kuna kitu kinatendeka juu ya watu watatu.
I declare today, something is happening over the three people.
Huyu amekula maisha yako, usiwahi olewa.
They have eaten your life. You don't get married.
Bwana amenituma, Bwana amenituma, nimetumwa na Bwana, nimetuma usiku wa leo, nimetuma usiku wa leo katika ndoa ya mtu, nimetuma usiku wa leo.
The Lord has sent me. The Lord has sent me. Be sent by the Lord. Sent tonight. Be sent tonight. In the marriage of somebody. Be sent tonight.
Wanasema utajenga, wanasema utajenga.
They say no build a house. They say no build a house.
Bwana amenituma nipime nyumba yako katika ulimwengu wa roho.
The Lord has sent to weigh your medicine in the realm of the spirit.
Bwana amenituma hiyo cheki buku iachiliwe, hiyo cheki yako iachiliwe, hiyo cheki na machua.
The Lord has sent that checkbook to be released. Your check should be released. The check is, the Lord has sent me today.
Bwana amenituma leo, Bwana amenituma leo.
The Lord has sent me today.
Wamekula biashara, wamekula mlango wa biashara, wamekula performance ya mwanao, wamekula uchumba wa mtu asiwahi kuolewa.
They have eaten your business. They have eaten your business. They have eaten the performance of your children. They have eaten your relationship. They will never get married.
Mimi nasema na mtu ambaye, ninaongea na mtu ambaye anamtaka Bwana.
I declare to somebody that I'm speaking to somebody that they want the Lord.
Umezaa mtoto hajawahi tembea, umezaa mtoto hajawahi ongea, umezaa mtoto hajawahi ongea, umezaa mtoto asikii, umezaa mtoto atembei.
You have a child has never walked. You have a child has never talked. You have a child has never talked. You have given a birth and a child. Your child does not hear.
Wamekula uhai wa mtoto, wamekula miguu yake.
They have taken the life of your child. They have taken their soul.
Nimetumwa na Bwana.
Be sent by the Lord.
Tunatoa, tunatoa leo, tunatoa popote aliweka hiyo pango, waliweka pango, aliweka maisha yako, pango aliweka ndoa yako, pango aliweka biashara, pango aliweka ndoa, pango aliweka usiolewe, pango aliweka usioe, pango aliweka usipate kazi.
We are removing today wherever they can. The plan they put, the plant in your marriage, the plant in your business, the plant in your marriage, the plant they put in your, that you don't marry, that you don't have a job.
Wewe ni graduate hauna kazi, umegraduate hauna kazi, ulimaliza form 4, umetamani kwenda college, imeshindikana.
You are a graduate, you don't have a work. You are graduated, you finish your form 4. You want to go to the college. It is impossible.
Watu wanakuahidi haitokei, ahadi zako ni nyingi, hakuna iliyozaliwa.
People promise you. That's not happening. Your promises are so many. Nothing has been born.
Brother yako amefungwa, hataki oa, hataki jenga, hasaidii watu wa familia.
Your brother is dead. It does not marry. Does not want to build. Does not want the family.
Natangaza leo, na utuma upanga wa Bwana, na utuma upanga wa Bwana, na utuma upanga wa Bwana, na utuma upanga wa Bwana.
I declare today, I'm sending the sword of God. I am sending the sword of God. I am sending the sword of God. I am sending the sword of God.
Unakata kila nyoka, unakata kila chura kwenye mkesha wa leo, unakata kila madhabahu, unakata kila uganga, unakata, unakata waliokula huduma yako, walikula bidii ya kumtumikia Bwana, wamekula maono yako.
It is cutting every tongue, cutting every throat in tonight's kesha, cutting every altar, cutting every sorcery, cutting anyone who ate your ministry, they ate the hard work of serving, they ate your vision.
Inakatwa, inakatwa leo, inakatwa kabisa.
It is being cut today. It is being cut today.
Kila roho za devil worshiper wanamonita maisha yako, natangaza leo wanabomolewa leo, wala sio kesho.
Every spirit of the world monitoring your life, declare today, they're broken today, not tomorrow.
Natangaza ya kwamba
I declare that
kabla mwezi wa saba hujaisha,
before the 7 month end, before the 7 month end,
kabla mwezi wa saba hujaisha, kuna kitu kinatendeka,
there's something that is happening.
kuna kitu kinatendeka,
Something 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 is happening.
kinatendeka, kinatendeka.
It is happening. It is happening.
Damu ya mtu inabadilishwa.
Your blood is being changed.
Uko HIV, natangaza ya kwamba leo tunakutoa positive kuwa negative.
You are HIV. I declare that today we are taking you out of positive to be negative.
Natangaza tunakuhamisha kutoka positive to negative.
We are shifting your life from positive to negative.
Natangaza leo tumbo halishiki watoto, uvimba kizazi, magonjwa goita, kuumwa na kichwa, kuumwa na miguu, matatizo ya ndoa, matatizo ya koo, matatizo ya meno, magonjwa ya macho yanahamishwa, yanahamishwa, yanahamishwa.
We declare today you cannot get children. You have tumor in your womb, sickness of goiter, having headache, having problem of your marriage, problem of your throat, problem of your teeth, sickness of eyes. They're being shifted today. They're shifting today. They're shifting.
Today, the Lord is taking them away.
Yanahamishwa. Yanahamishwa.
The Lord is taking them away.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare today, they are shifted by force, by force, by force.
Natangaza leo, yanahamishwa kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima. Tunahamisha, tunahamisha roho za umasikini zinawarudia, roho za umalaya zinawarudia, kutokuolewa zinawarudia, kutokuoa zinawarudia, kukosa watoto zinawarudia, roho ya mafarakano zinawarudia katika jina la Yesu Kristo.
We are taking them We are taking away spirit of poverty. They are going back. Spirit of prostitution. They are going back. No being married. They are going back to them. Not married. Going back to them. Not having children. They are going back to them. The spirit of going back to them. Name of Jesus Christ.
Tabiria maisha yako.
Prophesy to your life.
Isaya 49:26.
Isaiah 49 verse 26.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
I will make your oppressors eat their own flesh.
Rudia mtumishi wa Bwana.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
I will make your oppressors, the people oppressing, they will eat their own flesh.
Wale wanaokuonea watalishwa nyama yao. Ina maana walikula.
It means that they ate.
Nyama ya mtu ni uhai wa mtu.
The flesh of somebody is the life in their It is the flesh is
Nyama ya mtu ni maisha ya mtu. Wale waliokula maisha yako watakula maisha yao, watakula kwao.
the people that ate your flesh, they will eat their own flesh. They will eat their own flesh.
Naongea na mtu usiku wa leo.
I am speaking to someone tonight.
Waliokula nyama yako wakakuwekea magonjwa, unapimwa, daktari anasema hakuna ugonjwa.
Anyone who ate your flesh, they are putting sicknesses in you. The doctor says there's no sickness.
Ushagundua kuna familia watu wanakufa na ugonjwa aina moja, labda uenda wazimu, ama kifafa, ama kisukari, ama kansa, ama HIV, ama sukari, ama meningitis inawaua, ama arthritis, ama brain tumor inawamaliza, watakula nyama yao.
Have you ever known that people die with one kind of sickness? Maybe if they run mad, or maybe epilepsy, or maybe diabetes, cancer, or maybe HIV, or maybe diabetes, or maybe meningitis kills them, or maybe arthritis, or maybe brain tumor. It finished them off. They will eat their own flesh.
Yes.
Nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Wanaokunywa damu za watu watakunywa yao, watalewa.
They will drink their own blood.
Mungu atageuza damu yao ikuwa pombe.
The Lord will change their blood to be wine.
Wale wanatoa watu kwa boma yenu sadaka, natangaza mara hii hawataua mtu kwenu, watafiriwa wao, watafiriwa wao wanaotoa sadaka kwa familia yenu.
People take I declare they will not kill They will, their people, people die. The ones who are in your family.
Hiyo sadaka ya mashetani yao itakuwa yao wenyewe.
That's of their demons. It will be their own.
Kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua.
Katika jina la Yesu. Rudia vizuri hapo pastor.
Kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo.
Haya mambo si mbinguni, ni duniani.
These are things not on the heavens, but on earth.
Wenye mwili wanaishi duniani, mbinguni wanaishi wa mwili wa roho.
The people in the flesh are living on the world. The people living with the world, the body that we have.
Huu mwili tulionao, wakati Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, maandiko anasema tutapewa hema mpya.
When Jesus is coming to take the church, the scripture says you're going to be given new bodies.
Hema mpya ni mwili.
New bodies we are going to be given.
Maandiko anasema kitabu cha Wakorinto, hema lisiloharibika, tutapewa hema mpya lisiloharibika, lisilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
The Bible says in the book of Corinthians, a body that's not destroyed. We are going to be given new bodies that is not made by the hands of human beings.
Akasema kwenye Wakorinto, kama kuna mwili wa duniani, kuna mwili wa mbinguni.
He says in the book of Corinthians, if there is a body of the world, there is also a body of heaven.
Hata ndege wa angani na wanyama wa mwituni wana mwili wa duniani, wana mwili wa mbinguni.
Even the birds of the air and the wild animals, they have a body of heaven, and they also have a body of heaven.
Bwana amesema atafanya watu wataona.
The Lord has said He will make people to see.
Mungu atende watu wajue Mungu unayemtumikia na kaje.
May the Lord do something people know that the Lord you serve.
Mungu atende watu wajue
The people know that the people serve looks like.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I want us to worship the Lord.
Nataka tumwabudu Bwana. Nataka tumwabudu Bwana.
I want us to worship the Lord.
Nataka tumwabudu Bwana katika jina la Yesu.
I want us to worship the Lord in the name of Jesus.
Nataka tumwabudu Bwana.
I want us to worship the Lord.
Wastahili Adonai.
You're worthy, Adonai.
Karibu tumwabudu Bwana. Anza wimbo katika jina la Yesu.
Kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe
Wastahili Adonai. Heshima na adhama nakupa. Pokea utukufu. Wastahili Adonai.
Bwana